Is filled with thanksgiving this morning.
Umejawa na shukurani.
How many's hearts are filled with thanksgiving?
Watu wangapi mioyo yao imejawa na shukurani mahali hapa?
Sometimes you don't understand why.
Wakati mwingine huelewi ni kwa sababu gani.
Sometimes you just look at your life.
Wakati mwingine unaangalia maisha yako,
And sometimes you look at how it was raining in the morning.
wakati mwingine unaangalia jinsi mvua ilivyonyesha asubuhi
And this become an obstacle for some people to make to the presence of Lord this morning.
na mambo mengi yanayozuia watu kuja mahali hapa, lakini jiangalie wewe,
But look at you. Look at you in the presence of the Father.
jiangalie wewe katika uwepo wa Baba.
You know what I'm feeling this?
Unajua nikiwa najisikia hivi, sijui,
I don't know. Maybe somebody's about to thank God big time before the end of this year.
labda kuna mtu anataka kumshukuru Mungu,
Somebody's about to thank God big time.
kuna mtu anataka kumshukuru Mungu.
Just look outside of you.
Hebu angalia nje yako,
Funerals everywhere.
angalia kila mahali,
People are passing by everywhere.
watu wanapita kila mahali.
What have we done to God?
Tumefanya nini kwa Bwana?
What have we done? What have we bribed God?
Tumefanya kitu gani? Tumempa nini Bwana?
That we are in this season, that we are covered like this, that we are protected like this.
Tumeingia katika msimu, tumefunikwa namna hii, tumelindwa namna hii.
Somebody say, thank you, Jesus.
Mtu mmoja asema asante Yesu,
It's not by might, it's not by power, but by Holy Spirit.
sio kwa nguvu, sio kwa uweza, lakini ni kwa Roho wa Bwana.
It's not by might. Somebody say, it's not by might, nor by power, but by Holy Spirit.
Mtu mmoja aseme si kwa nguvu, wala si kwa uweza, lakini ni kwa Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit, for keeping me.
Asante Roho Mtakatifu,
Thank you, Holy Spirit, for providing for me.
asante Roho Mtakatifu kwa kunipatia, asante Roho Mtakatifu kunilinda, asante Roho Mtakatifu kwa ajili yako, kwa sababu sisi ni wapya kila asubuhi.
Thank you, Holy Spirit, for protecting me. Thank you, Holy Spirit, for your faithfulness. Because we are new every morning. Somebody say, we are new every morning.
Mtu mmoja aseme sisi ni wapya kila siku asubuhi,
Somebody say again, we are new every morning.
sisi ni wapya kila siku asubuhi.
We are new every morning. New every morning. Alpha and Omega. We are new. Can we sing that? We are new every morning. New every morning. Alpha and Omega. We are new. That's what David wrote in his Bible. Amen.
Ndivyo ndivyo ilivyoandikwa katika Biblia. Amina.
We are new every morning.
Sisi ni wapya kila siku asubuhi.
Every time we are in the presence of God in this morning, we are new.
Kila mara tunapokuwa mbele za Bwana ni asubuhi.
Somebody say, I am new every morning.
Mtu mmoja aseme mimi ni mpya kila siku asubuhi.
My life is new every morning.
Maisha yangu ni mapya kila siku asubuhi.
My career is new every morning.
Kazi yangu ni mpya kila siku asubuhi.
My salvation is new every morning.
Wokovu wangu ni mpya kila siku asubuhi.
My marriage is new every morning.
Ndoa yangu ni mpya kila siku asubuhi.
My prayers are new every morning.
Maombi yangu ni mapya kila siku asubuhi.
And that is my faith in I don't know how you saw me yesterday.
Na hiyo ndio imani yangu katika Kristo. Sijui umeangalia vipi jana, sijui ulikuwa na mimi jana, lakini nachojua leo asubuhi ni mpya mimi.
I don't know how you were with me yesterday. But all I know is this morning I'm new. Somebody say, all I know this morning I'm new.
Nachojua mimi kwamba leo asubuhi ni mpya.
Somebody say again, all I know this morning I'm new.
Mtu mmoja aseme ninachofahamu ni kwamba leo asubuhi mimi ni mpya.
Somebody say, I don't know who I was last night.
Mtu mmoja aseme sifahamu nilikuwa nani usiku uliopita, sijui nilikuwa nani jana.
I don't know who I was yesterday. I might have been crying yesterday.
Inaweza kuwa nilikuwa nalia jana, huenda nilikuwa nalalamika jana, huenda nilikuwa na mawazo jana, lakini ninachojua ni asubuhi na mpya.
I might have been complaining yesterday. I might have been depressed yesterday. But all I know this morning, if the Lord says we are new every morning, it means we are new indeed.
Bwana akisema sisi ni wapya kila siku asubuhi, na ni kweli sisi ni wapya kweli kweli.
Somebody say, my heart is new.
Sasa moyo wangu ni mpya, imani yangu ni mpya, moyo wangu ni mpya, imani yangu ni mpya.
My faith is new. My heart is new. My faith is new. I'm here to receive Jesus.
Niko hapa kupokea kutoka kwa Yesu.
So, today we are introducing a new series.
Leo tutaanza na series mpya.
How many are blessed by the series of the Lord?
Wangapi mlibarikiwa na series ya warfare?
How many have known how to pray? How many have known how to strategize?
Wangapi mmejua jinsi ya kuomba, jinsi ya kuweka mikakati?
Yes.
Ndio.
Every message that God gives us, and we take it to our hearts, it carries the power to transform our lives totally.
Kila ujumbe ambao Bwana anatupatia tunauweka katika moyo wetu, unabeba nguvu wa kubadilisha maisha yetu.
I repeat that again.
Nitarudia tena,
Every message that God gives us, and we carry that message to our hearts, it carries the power to transform our life.
kila mara, kila ujumbe ambao Bwana anatupatia sisi na tunaweka ujumbe huo katika mioyo yetu, ujumbe unabeba nguvu Nguvu ya kubadilisha maisha yetu.
For faith comes by hearing.
Kwa sababu imani inakuja kwa kusikia.
Hearing the word of the Father.
Kusikia neno la Baba,
Hearing the teachings of the Father.
kusikia mafundisho ya Baba, kusikiliza maonyo ya Baba, kusikiliza hekima ya Baba.
Hearing the rebuke of the Father. And hearing the wisdom of the Father. So once we hear it, we become faith-filled instantly.
Kwa hiyo tunaposikia tunakuwa tunajazwa imani.
But for us to be transformed by that faith, we must carry it to our heart.
Lakini ili tubadilishwe na hiyo imani, lazima tuweke hilo neno katika mioyo yetu.
Somebody will say, Prophetess, how do I carry this to my heart?
Mtu mmoja atasema, Nabii, nawezaje kuweka hili moyoni mwangu?
We carry the message of the Father into our heart by acting on it, by attaching it to actions.
Tunabeba ujumbe wa Baba kwa kulifanyia kazi neno lake, kwa kulifanya kwa vitendo.
Because the Bible says, what is faith without actions?
Kwa sababu Biblia inasema imani bila matendo ni nini?
And what is actions without faith?
Na nini ni matendo bila imani?
Because if you only have faith and you do not have actions, is it not useless?
Kwa sababu kama una imani peke yake lakini hauna matendo, je, imani hiyo haina kazi?
Is it not fruitfulness?
Haina matunda?
But it is good and more pleasing when you have faith and you carry that faith to your heart by matching it with your actions.
Lakini ni vizuri pale unapokuwa na imani na unaibeba hiyo imani moyoni mwako na kuifanya kwa matendo.
So that last series of warfare, I want to challenge you.
Kwa hiyo series iliyopita ya vita, nataka nikujaribu,
Do something in action
fanya kitu kwa matendo
that will carry that series of warfare
ambacho kimebeba hiyo series ya vita, ambacho kimebeba hiyo series ya vita katika moyoni mwako.
into your heart. Do something that will match up the teachings.
Fanya kitu ambacho kitaendana na mafundisho,
Because we taught the series of warfare for 6 weeks.
kwa sababu tulijifunza vita, series ya vita kwa wiki
There is part 1 to part 6.
tuna sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 6.
So how can you have all 6 parts and your life remains the same?
Sasa unawezaje kuwa na sehemu zote 6 na maisha yako yabaki vile vile,
And your world remains the same?
na maisha yako yaendelee kubaki vile vile?
So somebody say, I will carry the message of the Lord into my heart.
Mtu mmoja aseme nitabeba ujumbe wa Bwana moyoni mwangu.
Somebody say, I will match the message with my actions.
Mtu mmoja aseme nitafanya neno kwa matendo.
Somebody say, I will do something.
Sema nitafanya jambo, nitafanya kitu
I will do something that will transform the message.
ambao utabadilisha ujumbe.
Because I'm telling you this.
Kwa sababu nakwambia hili,
Sometimes we are waiting for somebody to come and take us from where we are.
wakati mwingine tunasubiri mtu aje atutoe pale tulipo na kutupeleka mahali pengine.
Sometimes we are waiting for a big force of anointing to come from heaven and hit us and think that that way our life will transform.
Wakati mwingine tunasubiri nguvu kubwa ya upako ije tutoe na kutupeleka sehemu fulani katika maisha yetu.
But the Lord says, I have revealed these things to the children and have fooled the wise.
Lakini Bwana anasema, nimefunua haya kwa watoto wangu na nimewaficha wenye hekima,
Those people that think they know.
wale ambao wanafikiri wanafahamu zaidi,
Meaning those people that are waiting for big signs.
wale watu ambao wanasubiri miujiza mikubwa,
Or those people that are waiting for a sign from heaven.
wale watu ambao wanasubiri ishara kutoka mbinguni,
Those people that think something has to happen this way.
wale ambao wanafikiri mambo yanatokea kwa namna fulani.
But I've revealed this to children like you who will know that there is no sign that is coming from heaven apart from the sign of Son of God being crucified on the cross.
Lakini nimewafunulia watoto kama ninyi ambao hamtajua kama kuna alama kutoka mbinguni, ila ishara mwana kondoo pekee alisulubiwa msalabani.
The Lord is not going to bring a new force from heaven to change your life.
Bwana hataleta nguvu mpya kutoka mbinguni kubadilisha maisha yako.
The Lord is going to teach you like the way I'm teaching you right now.
Bwana atakufundisha kama anavyokufundisha sasa.
The Lord is going to speak to you wisdom like the way I'm speaking right now.
Bwana atazungumza na wewe hekima kama anavyozungumza na wewe sasa.
And as simple as it looks, and as easy as it looks, it carries the power to totally transform your life.
Na kama rahisi inavyoonekana, kama vile ilivyo inavyoonekana, inabeba nguvu ya kubadilisha maisha yako.
Because if it do not carry the power, I would have not been here today.
Kwa sababu kama haibebi nguvu, nisingekuja hapa leo.
If what I'm teaching is what I've been teaching for the last 2 years,
Kama anachofundisha nimeshakifundisha miaka miwili iliyopita,
if it was not carrying the power, I would have made it up to this place.
kama ingekuwa haikibebi nguvu, nisingekileta mahali hapa tena.
I am here today and you're there today because this word that I'm about to teach from the Father, it carries the power not only to transform us, but to transform every aspect of our life that is connected to us.
Niko hapa leo na uko hapo leo kwa sababu neno hili ninalofundisha leo linabeba nguvu, sio pekee ya kutubadilisha, lakini ya kubadilisha kila sehemu ya maisha yetu ambayo imeunganishwa na sisi.
As you're seated there, you're representing an entity.
Mahali ulipokaa unawakilisha kitu, unawakilisha familia, unawakilisha kazi, unawakilisha hatima, kitu ambacho kitabadilisha ramani ya watu, kitu ambacho kitabadilisha.
You're representing a family. You're representing a career. You're representing a destiny. Something that will change the cause of people. Something that will impact the cause of people. And as much as God would love to bring us a sign from heaven, But
Na Na kama tunavyosubiri Bwana tuletea ishara kutoka mbinguni.
this is the sign from heaven.
Lakini hii ndio ishara kutoka mbinguni.
This is the message from heaven.
Huu ni ujumbe kutoka mbinguni.
What you do with this message will determine your life.
Kinachofanya na ujumbe katika maisha yako ni kuunganisha na maisha yako, ni kuunganisha na kazi yako.
What you do with this message will determine your career. What you do with this message will determine to how far you're willing to walk with the Father.
Ujumbe huu utakuonyesha ni umbali gani unatembea na baba yako.
Somebody say, the message of God carries the power.
Mtu mmoja aseme, ujumbe wa Bwana unabeba nguvu.
I want you to look at your neighbor and say, neighbor, you can turn behind and say, neighbor, you look at this message, look at how simple it is.
Nasema angalia jirani yako, mwambie jirani, geuka nyuma, sema jirani, angalia katika ujumbe huu, angalia jinsi ulivyo mrahisi, unabeba nguvu ya kubadilisha maisha yako.
It is carrying the power to change your neighbor. Look at your neighbor and say, it is carrying the power to change you.
Mwangalie jirani yako, sema unabeba nguvu ya kubadilisha maisha.
It is carrying the power to transform you. It is carrying the power to rise you.
Inabadilisha, unabeba nguvu ya kubadilisha, unabeba nguvu ya kuinua, unabeba nguvu ya kuinua zaidi.
It is carrying the power to lift you. So neighbor, open up your heart.
Kwa hiyo jirani, fungua moyo wako.
So yes, God is amazing.
Ndio, Mungu ni mzuri sana, Mungu ni mwaminifu.
God is faithful. As I'm standing right now, there are a team of our church members
Niliposimama mahali hapa, kuna timu ya kanisa letu
that have traveled this morning to Morogoro,
ambao wamesafiri kuelekea Morogoro,
going to look for a prayer mountain place.
wanaenda kuangalia mahali ambapo tunaweza tukafanyia maombi.
A place that I will start going first.
Sehemu ambapo nitaanza kwenda kwanza,
And then as I go there and I learn more about the environment, I'll be able to organize for every one of us to go.
alafu nitakapokwenda nitajifunza zaidi kuhusu mazingira na nitaweza kutengeneza mazingira ya sisi wote kwenda pale.
Let me tell you something. There's no magic.
Kwa nikwambie kitu kimoja, hakuna uchawi, ni maombi.
Prayer. There's no magic to success.
Hakuna uchawi katika mafanikio, ila ni maombi tu.
And prayer. You people go to witch doctors to even have what you have.
Watu wanaweza kwa waganga, hebu kuwa na kile ambacho unacho.
To put on the suit, your suit, it's like people will need to go in to witch doctor to do that.
Kuvaa tu suti, kuna tofauti wengi watahitaji kwenda kwa mganga wavae hivyo.
But look at you.
Lakini jiangalie wewe.
What people are killing and fighting for, you just have it naturally.
Kwa vile ambavyo watu wanaua ili wavipate, wewe unavyo tu.
Meaning there is no other magic but prayer.
Ikimaanisha kwamba hakuna uchawi mwingine, lakini ni maombi.
I have searched the Lord for so many years.
Nimemtafuta Bwana kwa muda mrefu.
I've tried to look for another way.
Nimetafuta njia nyingine kwa muda mrefu.
I've tried to look for a shortcut.
Nimetafuta njia ya shortcut.
I've tried to look for something else that I can do to bypass prayer and just get to my destiny.
Nitafuta kitu ambacho naweza nikafanya nikavuka maombi na nifike mahali.
But every time the Lord has brought me to the point of prayer.
Na kila mara Mungu amekuwa akinileta katika maombi.
Every time the Lord says, Lucy, by prayer you conquer.
Kila mara Mungu ameniambia, Lucy, kwa maombi utashinda, kwa maombi utainuka, kwa maombi utashinda.
By prayer you rise. By prayer you win. So there is no magic.
Kwa hiyo hakuna uchawi.
The Lord is saying, I don't want you to go and hustle and battle. Just pray.
Bwana anasema sitaki uende kuhangaika na kufanya hivi.
If the town is too distracting, get out of the town.
Wewe omba. Kama muda unawaruhusu, achana nao.
There is no other magic
Hakuna uchawi mwingine,
but asking in prayer.
lakini omba maombi.
The Bible says, ask, it shall be given to you.
Biblia inasema omba nawe utapewa, gonga, bisha na mlango utafunguliwa, tafuta na utapata.
Knock, and the door shall be open. Seek, and you shall find it. Outside of that, that is the magic of our God.
Huo ndio uchawi wa Mungu wetu.
There's no magic. What do you want to be in this life?
Hakuna uchawi. Kitu nani unataka kuwa nani katika maisha haya?
Ask, and it shall be given to you.
Omba na utapewa, tafuta na utapata.
Seek, and you shall find. Knock that door that you want to become, and that door will be open to you.
Bisha mlango wa unaotaka kuwa na mlango utafunguka kwa ajili yako.
What are you looking outside of that?
Kwa nini unaangalia nje ya hayo?
What are you looking?
Unaangalia nini?
You're moving from one person to another, embarrassing yourself.
Unatoka mahali pamoja kwenda mahali pengine, unajidhalilisha mwenyewe.
Oh, please help me.
Nisaidie jamani, nisaidie jamani, fanya hivi.
Oh, please do this. Well, the Lord has already given us the magic.
Lakini Bwana ameshatupatia tayari uchawi.
In that Matthew 7:7, he said, ask, ask, and keep on asking.
Katika Mathayo 7:7 inasema omba, omba na uendelee kuomba, tafuta na uendelee kutafuta,
Seek, and keep on seeking. And that door that you want it to be open for you, don't just stand there looking at it.
na ule mlango unataka ufunguliwe kwa ajili yako. Usisimame tu ukiutazama, nenda ubishe.
Go and knock. If they don't open it, knock again.
Kama ufunguliwi bisha tena, kama ufunguliwi bisha tena.
If they don't open it, knock again. That's the secret of us.
Hiyo ndio siri ya mafanikio yetu,
And that's why people hate us.
na ndio maana watu wanatuchukia.
Hello?
Hello,
This is why people are not believers hate us.
ndio maana watu wasioamini wanatuchukia,
Because of how easy it is for us to be blessed.
kwa sababu ni jinsi ilivyo rahisi sisi kubarikiwa.
God has never asked any of us to sleep naked on the street.
Mungu hajawahi kutuambia sisi tulale uchi tukiwa huko mtaani.
Hello?
Hello,
God has never asked any of us to walk without shoes.
Mungu hajawahi kutuambia sisi tutembee bila viatu.
God has never asked any of us
Mungu hajawahi kumuuliza mtu, kumwambia mtu yoyote
to Refrain from normal things just to receive his blessing.
Aache kufanya mambo ambayo ni ya kawaida ili apokee baraka.
Outside there, people have serious rules to receive him.
Lakini kuna watu wana siri, wana vitu serious ili kuweza kupata mambo fulani, wanafanya mambo fulani.
They have serious masharti to get even what you have.
Wana masharti magumu kupata vitu fulani ambavyo wanataka kuvipata.
How many have met these people? The way they speak.
Watu wangapi wamekutana nao watu?
I cannot sit in this chair.
Siwezi kukaa katika kiti hiki.
If I sit on this chair, customers will not come to my shop.
Nikikaa katika kiti hiki watu hawatakuja katika duka langu.
I cannot speak. I cannot touch your hand.
Siwezi kugusa mkono wako.
If I touch your hand, I'll lose money in the bank.
Nikigusa mkono wako nitapoteza pesa.
How many knows these people that have weird beliefs and think that is the way they can be blessed?
Watu wangapi wanafahamu hao watu ambao wanategemea masharti fulani wao kubarikiwa?
But you don't even have one masharti.
Lakini wewe huna sharti hata moja.
But to ask, to seek, and to knock in your Father.
Lakini omba, kutafuta na kugonga kwa baba yako.
Why would they not hate you?
Kwa nini wasikuchukie?
Sometimes you don't even fast. You eat from morning to evening, it's okay.
Wakati mwingine hata ufungo na kula asubuhi mpaka jioni ni sawa, lakini unaamka unapata mkataba siku inayofuata.
And you wake up to a contract the next day. How merciful is our God?
Jinsi gani Mungu alivyo neema.
This is why he said in his word, I'm sending you like lambs
Ndio maana nimesema katika neno lake, na kutuma nyinyi kama kondoo katikati ya mbwa mwitu.
among the wolves. There's nothing that will be fair about you.
Hakuna kitu kitakuwa cha huruma kwako.
Your career will not be fair.
Kazi yako haitakuwa ya huruma.
Your blessings will not be fair.
Baraka zako hazitakuwa za huruma huruma.
Your marriage will not be fair.
Ndoa yako haitakuwa ya kuhurumia.
Nothing about your blessing will be fair.
Hakuna chochote kuhusu baraka zako kitakuwa cha kukuhurumia hurumia,
Because of how hustling it is in this world.
kutokana na vile ambavyo inatakiwa iwe ili kufikia malengo.
Blessings of the Lord.
Baraka za Bwana
It is written, they makes one rich,
imeandikwa zinamfanya mtu kuwa tajiri
and they add no sorrow to it.
na hawana majuto katika hiyo.
Somebody said, blessings of the Lord, they make me rich, and they add no sorrow to it.
Mtu mmoja baraka za Bwana zinanifanya kuwa tajiri na hazina majuto.
Why would the Bible say blessings of the Lord makes one rich? Why would the Bible say that?
Kwa nini Biblia iseme namna hiyo?
Meaning they are blessings, but they're not of the Lord.
Inamaanisha kwamba baraka
They are blessings, but they are blessings that are not from God.
hizo baraka, lakini ni baraka ambazo hazitokani na Mungu.
So the Bible says blessings of the Lord, meaning that financial provision that comes from the Lord, in that good health that comes from the Lord, meaning that promotion that comes from God.
Kwa baraka zinasema baraka za Mungu, kwamba huo uchumi unatoka kwa Bwana, kwamba hiyo afya njema inatoka kwa Bwana, kwamba huku kupandishwa kunatoka kwa Bwana, inamfanya mtu kuwa tajiri
It makes one rich and add no sorrow to it.
na hana majuto.
Meaning it add no stress.
Ikimaanisha kwamba haina mawazo, haina shida, haina maumivu.
Meaning it add no pain. Meaning you don't have to suffocate yourself and dress certain way and do this because it is from God.
Hautakiwi kuvaa hivi kuvaa vile, kwa sababu inatoka kwa Bwana,
It's from Him.
inatoka kwake.
Somebody sing this. Blessings of the Lord makes one rich, and they add no sorrow to it. Can we sing that? Blessings of the Lord makes one rich, and they add no sorrow to it. Sing again. Blessings of the Lord makes one rich, and they add no sorrow to it. Can you hear that?
Unasikia hiyo?
No sorrow in the blessings of the Lord.
Hakuna majuto, hakuna huzuni katika baraka za Bwana.
This is why I would rather pray
Na ndio maana tunaomba na kumsubiria Bwana,
and wait on the Lord. Because blessings of the Lord makes one rich,
kwa sababu baraka za Bwana zinamfanya mtu kuwa tajiri na hana majuto wala huzuni katika hilo.
and they add no sorrow to it. Hallelujah.
Haleluya.
So we're going to have our new series.
Tutakuwa na series yetu mpya.
In this new series, your relationship is going to go into another level.
Katika hii series mpya mahusiano yako yanakwenda kwenda katika level nyingine,
Because now I know your warfare
kwa sababu sasa hivi najua vita yako
is onto another level.
imeenda katika level nyingine.
So in this new series, your relationship with God is going to go into another level.
Sasa katika series mpya mahusiano yako yatakwenda inakwenda katika hatua nyingine.
So the title of this series is RELATIONSHIP WITH GOD.
Kwa hiyo kichwa cha somo kinasema mahusiano na Mungu.
And today we are in part 1,
Na leo tuko katika sehemu ya kwanza,
Understanding God.
kumuelewa Mungu.
Part 1, Understanding God.
Sehemu ya kwanza, kumuelewa Mungu.
Part 1, Understanding God.
Sehemu ya kwanza, kumuelewa Mungu.
That is going to be our first week of the relationship with God.
Hiyo ndio itakuwa katika wiki yetu ya kwanza ya mahusiano na Mungu.
Most of us, we say we have a relationship with God.
Watu wengi tunasema tuna mahusiano, lakini ngoja tuone leo
But let's see today if God has a relationship with us.
kama Mungu ana mahusiano na sisi.
Open up the book of Mark, the Gospel of Mark,
Fungua kitabu cha Injili ya Marko, Marko sura ya 3,
that chapter 3. Mark chapter 3, verse 31
Marko sura ya 3, mstari wa 31 mpaka 34.
to 34. Mark chapter 3, verse 31 to 34.
Marko sura ile ya 3 mstari wa kuanzia 31 mpaka 34.
I want to believe you're there in Jesus' name.
Naamini uko hapo kwa jina la Yesu.
Then Jesus'
Na ndipo Yesu
mother and brother arrived.
kaka na mama wa Bwana Yesu,
Then Jesus' mother and brother arrived.
kaka na mama wake Bwana Yesu wakafika mahali hapo,
Standing outside, they sent someone to call him.
wakasimama nje na kumuita mtu kwenda kumuita
A crowd was sitting around him.
alipokuwa akizungukwa na watu, na wakamwambia,
And they told him, your mother and your brothers are outside looking for you.
mama yako na kaka yako wako nje wanakutafuta.
That verse 33.
Hiyo mstari wa 33.
Who are my mother and my brothers?
Yesu akasema, yupi ni mama yangu na kaka yangu?
He asked.
Akauliza,
Then he looked at those seated in the circle around him
akawaangalia wale watu waliokaa kumzunguka, akasema,
and said, here is my mother and my brothers.
hao ndio mama zangu na kaka zangu.
Whoever does the will
Yoyote ambaye anafanya
is my brother and sister and mother.
mapenzi ya Baba ni kaka yangu na ni dada yangu na mama yangu.
Whoever does the will
Yeyote anayefanya mapenzi yangu ni kaka yangu, dada yangu na mama yangu.
is my brother, my sister, and my mother. Most of us Christians and most of us believers, we are like the brother of Jesus.
Wakristo wengi na sisi waamini tunajiita kaka zake Yesu.
We are like the mother of Jesus.
Sisi ni mama zake Yesu,
Just because we are born Christians, just because we went to church, just because we are familiar with Jesus, we think we have a relationship with him.
kwa sababu sisi tumezaliwa Wakristo, kwa sababu tumekwenda kanisani, kwa sababu tunamfahamu Yesu, tunafikiri tuna mahusiano naye.
Jesus Christ, in this case, he was trying to tell us relationship with God, it is not a one-sided relationship.
Yesu Kristo katika hili andiko alikuwa anajaribu kutuambia mahusiano na Mungu sio ya upande mmoja.
Relationship with God is a two-sided relationship.
Mahusiano na Mungu ni ya pande mbili.
If one must claim that I have a relationship with God,
Kama mtu atakariri kwamba lazima niwe na mahusiano na Mungu, kwa hiyo Mungu pia
then God also must claim that he has a relationship with him.
atasema kwamba ana mahusiano na mtu huyu.
Relationship with God is not one-sided.
Uhusiano na Mungu sio wa upande mmoja, ni wa pande mbili.
It is two-sided. The brother and mother of Jesus, they had a one-sided relationship with Jesus.
Mama yake na kaka yake Bwana Yesu walikuwa na uhusiano wa upande mmoja na Yesu, kwa sababu mama yake Yesu alimzaa Yesu
Because the mother of Jesus gave birth to Jesus physically. And the brother of Jesus happened to be the sibling of Jesus.
na kaka yake Yesu alitokea kuwa ndugu yake.
So they were so comfortable on their one-sided relationship.
Kwa hiyo walikuwa wanajiamini kabisa katika ule uhusiano wao wa upande mmoja,
But they couldn't understand something, that it is not enough for me to have a relationship with him, but it is important also Jesus to have a relationship with him.
lakini hawakuelewa kitu kimoja, kwamba haitoshi tu mimi kuwa na uhusiano huu, lakini ni muhimu sana kwa Yesu kuwa na uhusiano na mimi.
Most of our relationships, they are one-sided.
Mahusiano yetu mengi ni ya upande mmoja.
We don't look for two-sided relationships.
Hatuangalii uhusiano wa sehemu pande mbili.
We don't value or see or wait for the relationship and invest to make sure the relationships are two-sided.
Hatuthamini au kuona na kuwekeza kuhakikisha kwamba uhusiano ni wa pande mbili.
So just because we are born Christians, just because we have been into the Pentecostal churches, that has filled our hearts with some amount of Ignorance, thinking that it is only enough for us to have a relationship with Jesus,
Kwa sababu tumezaliwa Wakristo, kwa sababu tumekuwa Wapentekoste, hiyo imejaza mioyo yetu Na kutokujua mambo, kufikiri kwamba ni pekee tu tunafaa kuwa na uhusiano na Yesu, lakini haina uzito sawa na Yesu kuwa na uhusiano na sisi au Mungu kuwa na uhusiano na sisi.
but not as equally as important for Jesus to have a relationship or God to have a relationship with us. The problem is not if you have a relationship.
Tatizo sio kwamba uko una uhusiano.
The question is, does God, does Jesus have a relationship with you?
Swali ni kwamba je, Mungu, je, Yesu ana uhusiano na wewe?
You're looking at the story of Mark, the book of Mark, chapter 3.
Unaangalia hii story katika kitabu cha Marko sura ya 3.
It was a point where Jesus had to prove if there is a relationship.
Ilifika mahali Yesu alitaka aonyeshe kwamba ana uhusiano.
The mother and the brother went so proudly.
Mama yake na kaka yake walienda pale wakiwa wanajiamini.
They went to the public,
Walienda kwenye umma kama sisi tunavyofanya.
like most of us are. I am the mother of Jesus.
Mimi ni mama yake na Yesu.
I am the bishop of Jesus.
Mimi ni mchungaji mtumikia Yesu.
I am the prophet of Jesus.
Mimi ni nabii wa Yesu.
I am the pastor. I am the worshiper.
Mimi ni mchungaji, mimi ni mwabudu.
They went so boldly to Jesus on the public area.
Walikwenda pale wakiwa wanajiamini sana.
And they knew that this is this man, we know him.
Na walifahamu huyu ndio yule ambaye tunamfahamu, tumekuwa naye, tunaishi naye, tunakula naye katika meza moja.
We grow with him. We live with him in such. We eat with him one table. So this man has a relationship with us.
Kwa hiyo huyu mtu ana uhusiano na sisi.
And look at how proud they were.
Lakini angalia jinsi walivyokuwa wanajiamini.
When they were outside, they didn't even get him and say, Jesus, we need you outside.
Walipokuwa nje, hawakuingia hata ndani na kusema Yesu tunakuhitaji nje.
All they did, they just sent someone.
Walichokifanya, walituma mtu.
The Bible said they sent someone at the middle of preaching Jesus, at the middle of delivering Jesus, at the middle of the healing Jesus.
Biblia inasema walituma mtu. Yesu alipokuwa akihubiri, Yesu alipokuwa akifungua, Yesu alipokuwa akiponya, wakatuma mtu wakasema, mwambie Yesu mama yake na kaka yake wako nje wanamsubiri waje kuzungumza naye.
They sent someone and said, tell Jesus, his mother and his brother outside here, they need to talk to him. So he better come out because we have a relationship with him.
Kwa hiyo aje, kwa sababu sisi tuna uhusiano naye.
That is how proud they are.
Hivyo ndivyo walivyokuwa wakijiamini na kujivuna.
That is how most of us proud we are.
Hivyo ndivyo na sisi tunavyojivuna.
Tell Jesus to come outside, to come and heal me, to come and save me from this public shame, to come and save me from this embarrassment, to come and save me from this job situation, to come and save me from this family situation.
Mwambie Yesu aje nje, aje niponye, aje niokoe kutoka katika hili janga, aje nitoe katika hii aibu, aje anitoe kutoka katika hii kazi, aje aniokoe kutoka katika hii familia, matatizo ya familia.
Because we have managed to be fake on the outside.
Kwa sababu tumeweza kuwa watu wasio halisi nje, tumeweza kuwapumbaza watu kwa nje, tumeweza kuwashawishi watu kwa nje kwamba sisi ni wahudumu wa Yesu Kristo, sisi ni waamini wa Yesu Kristo, na tunafikiri tunampumbaza Mungu pia.
Because we have managed to fool people on the outside. Because we have managed to convince people on the outside that we are ministers of Christ, that we are believers of Christ, and we think we are fooling God as well. We think that we have managed to convince God as well.
Tunafikiri kwamba tumefanikiwa kumshawishi Mungu, lakini angalia Yesu alichokifanya katika sehemu ambapo kuna watu wengi,
But look at what Jesus did at the public place. A place where Jesus needs to have your back. A place where Jesus needs to have your back.
sehemu ambapo Yesu anahitaji kuwa na,
At a place where Jesus needs to honor your faith.
sehemu ambapo Yesu anahitaji kuheshimisha haki yako, anahitaji kukuokoa.
At a place where Jesus needs to rescue. Jesus says, tell them, my mother and my brother are those that does the will of the Father.
Yesu anasema, waambie mama yangu na kaka yangu ni wale ambao wanafanya mapenzi ya baba yangu.
My mother and my brother are those that does the will of the Father.
Mama yangu na kaka yangu ni wale wafanyao mapenzi ya baba yangu.
What does that mean to you?
Hii inamaanisha nini?
How embarrassing is that?
Hii ni aina gani ya udhalilishaji?
I mean, your mother is standing outside, and you're saying your mother and your father is the one that does the will.
Yaani mama wako amesimama nje na unasema wewe mama yangu na baba yangu ni wafanyao mapenzi ya Mungu.
I mean, your brother.
Hata kaka yako.
Jesus, it means your bishop.
Inamaanisha kwamba kaka,
Jesus, it means that pastor that I know is anointed.
inamaanisha yule mchungaji yule mjua mwenye upako.
Jesus, it means that prophet that I know is anointed.
Yesu, ina maana yule nabii ninayemfahamu, yule mtumishi ninayemfahamu mwenye upako, unamaanisha
Jesus, you mean that minister that I know is anointed. Jesus, you mean. They're not your mother.
sio mama yako, sio kaka yako,
They're not your brother. But unless they're doing the will of the Father,
lakini ni wale wafanyao mapenzi ya Baba.
how worthless it is.
Ni kwa jinsi gani ilivyo, ni kwa jinsi gani sivyo na kazi kuwa na Yesu,
How useless it is to grow up with Jesus, to be familiar to Jesus, to learn about Jesus, and in public day out,
kumfahamu Yesu Kristo, kujifunza kuhusu Yesu Kristo, alafu katika umma mbele ya watu wengi Yesu anakukataa.
Jesus to deny him. Jesus was Trying not to be rude.
Yesu wala hakutaka kuwa,
He was trying to use the best wisdom he could use.
alitaka kutumia hekima ambayo anaweza kuitumia,
That just because you know me, Mary,
lakini kwa sababu unanifahamu mimi Maria, haimaanishi unanifahamu vizuri.
it doesn't mean you really know me. Just because you know me, James, it doesn't mean really you know me.
Sio kwa sababu unanifahamu wewe James, haimaanishi kwamba unanifahamu kweli.
Because if you know me, and if you really know me, and if you really, really know me, you will know that my mother and my brother and my sister are those that are walking in the same mission as me, are those that are walking in the same will of my Father, are those that are walking in the same path of the Father, are those that are observing the word of the Father, are those that are living the word of the Father, not just in the public their arms, but even when they are alone, they honor the presence of Him.
Kwa sababu kama unanifahamu, na kama unanifahamu kweli kweli, na kama unanifahamu kweli kweli, ungefahamu mama yangu na kaka yangu na dada yangu ni wale ambao tunatembea katika njia moja, ni wale ambao tunatembea katika mapenzi ya Baba, ni wale ambao tunatembea katika njia moja ya Baba, ni wale ambao wanatunza neno la Baba, ni wale ambao wanaishi neno la Baba, sio tu sehemu ya umma. Hata walipokuwa peke yao walikuwa wanaheshimu uwepo wa Mungu.
Meaning, if you're my mother and if you're my brother, really, you would know what I'm doing right now.
Kama ungekuwa mama yangu na ungekuwa kaka yangu kabisa, ungejua unachokifanya sasa.
You will know why this is important.
Ungejua kwa nini hii ni muhimu.
You will know why I need to stand here and teach.
Ungejua kwa nini niko hapa hivi nafundisha.
You will know why I need to stand here and heal people.
Ungejua kwa nini nahitaji kusimama kuponya watu.
You will know why I have to stand here and commit myself to righteousness.
Ungejua kwa nini nahitaji kusimama hapa na kufanya haya ambayo nafanya.
You will know why I need to stand here and help these people know about God.
Ungejua kwa nini nasimama hapa na kusaidia watu hawa.
Meaning, if you have been really knowing me, you will know why this word is important.
Kama ungenifahamu kweli kweli, ungejua ni kwa nini hili neno ni muhimu sana.
Not only for you to be your life, but also for us
Lakini sio tu kwa sababu yako hiyo, lakini kwa sababu yetu pia tuweze kutembea pamoja kwenye ufalme wa Mungu.
to be able to work together for the kingdom of God. Or the other words Jesus was trying to tell them,
Kwa maneno mengine, Yesu alikuwa anajaribu kuambia, siji, sitoki nje,
I'm not coming out. I'm not. Yes, that's the word I wanted you to use. I'm not coming out.
sitoki nje.
Hey, biological mother, I love you and I appreciate
Hey, mama yangu nakupenda na kuheshimu.
you. Hey, Christian, I respect you.
Hey, Mkristo na kuheshimu.
Hey, believer, thank you for being a believer.
Mwamini, asante kwa kuwa mwamini.
But if I have to come back and heal you,
Lakini kama nataka nitoke kurudi na kukuponya,
but if I have to leave the multitude for you, but if I have to leave the congregation for you, but if I have to leave my seat for you, you must have a relationship.
kama nataka niache maombi nije kwako, kama nataka niache hili kusanyiko la watu nije kwako, kama nataka niache wagonjwa wangu na nije kwako, lazima uwe na uhusiano na mimi, na mimi lazima niwe na uhusiano na wewe.
And I must have a relationship. Meaning I'm not going to invest
Akimaanisha sitaenda kuwekeza, sitaweza kujiwekeza mwenyewe, sitaweza kujitoa kwa mtu
myself. I am not going to give my all to someone that is not sensitive
ambaye hana
to the relationship that we have.
uhusiano ambao mimi ninao na watu hao.
Because most of us, once we are in a relationship, it becomes all about us.
Kwa sababu sisi watu tunakuwa katika mahusiano inakuwa tunajiconsider sisi wenyewe.
A wife, if it's a wife, it will be all about a wife.
Kama ni mke itakuwa ni kuhusu mke tu,
If it's a husband, it will be all about what a husband needs.
kama ni mme itakuwa ni kuhusu mwanaume, kama ni mtoto itakuwa ni kuhusu mtoto.
If it's a child, it will be all about a child needs. But very few of us are sensitive enough to ask ourselves,
Lakini wachache sana tunaelewa vya kutosha kujiuliza wenyewe,
what does the other person need?
mtu mwingine anahitaji kitu gani?
How can I make the other person closer?
Naweza
How can the other person have a better relationship with me?
kumfanya mtu awe karibu, naweza kumfanya mtu awe na uhusiano na mimi kwa namna gani?
What makes the other person be closer to me?
Kwa sababu gani naweza kumfanya mtu awe karibu na mimi?
What then makes the other person be peaceful to me?
Kitu gani kitamfanya mtu awe na amani na mimi?
What makes the other person relate to me?
Kitu gani kitamfanya mtu awe na uhusiano na mimi?
What makes the other person find comfort in me?
Kitu gani kitamfanya mtu aweze kujiamini?
What makes the other person seal his relationship with me?
Hebu mfanye mtu aamini katika uhusiano.
Our relationships with God
Na uhusiano na Mungu
has become a reflection
umekuwa ni kama kioo
of what we are in our normal relationship.
kwa vile ambavyo tupo katika mahusiano ya kawaida.
We only think relationship is about us.
Tunafikiria tu kwamba uhusiano ni kuhusu sisi.
God, I come to the church, I lift up my hands, I worship.
Mungu, nimekuja kanisani, nimeinua mikono yangu, nimekuabudu, nibariki sasa.
Bless me right now. Please bless me, Jesus. And that's it.
Nisaidie Yesu.
And then you go outside there and then you come back again. God, I'm here again.
Unatoka nje unarudi tena unasema Bwana, nimekuja tena, nimekuja tena.
I'm here again. I'm here again. Bless me, bless me. Open up your heavens.
Ya kwa sababu unafungua milango na madirisha na uniponye.
Open up your doors and heal me. Our relationships with God are the reflection of the relationship that we have with people.
Uhusiano wetu na Mungu ni kioo cha mahusiano tulionayo na watu.
It is all about what I want.
Sio tu kuhusu kile ambacho unakihitaji, sio tu kuhusu kile ambacho unakitaka.
It is all about what I need. It is all about the way I want things to be.
Ni kuhusu njia ambayo mimi vile ambavyo nataka kuwa.
But no one pauses. No one pauses. No one pauses. Pause.
Hakuna ambaye anastopisha
and try to understand God.
na kujaribu kumuelewa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I want you to look at your neighbor and say, neighbor.
Nataka mwangalie jirani yako, sema jirani.
Look at your neighbor and say, neighbor.
Mwangalie jirani yako, sema jirani.
Are you hearing that?
Unasikia hiyo?
Your relationship with God, neighbor, has become all about you
Uhusiano wako na Mungu umekuwa kuhusu wewe tu,
because no one pauses and tries to understand God.
kwa sababu hakuna mtu anayejaribu kumuelewa Mungu.
Because let me tell you something.
Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja.
We can never have a better relationship with God.
Hatuwezi kuwa na mahusiano ya namna hiyo na Mungu.
We can never have a better relationship with God.
Hatuwezi kuwa na mahusiano mazuri na Mungu kuliko mahusiano tulionao na watu wengine.
Better than the relationship we have with people. Meaning the manner and the way we carry relationship with God.
Ina maana vile ambavyo tunakuwa na mahusiano na Mungu.
If we are selfish in the presence of God, we'll be selfish with people.
Kama ni wabinafsi tukiwa na Mungu, tuna wabinafsi.
If we are impatient with the presence of God, we'll be impatient with people.
Tukiwa wavumilivu tukiwa na mahusiano na Mungu, tuko wavumilivu pia kwa watu.
It's the same way.
Iko hivyo hivyo.
It is the same manner.
Iko hivyo hivyo.
Because we don't take time to understand.
Kwa sababu tuchukue muda kuelewa.
We just think it's everything we are doing is good.
Tunafikiria kitu tunachofanya ni kizuri tu.
Because we think everything we're doing is fine.
Sababu tunafikiria kile tunachofanya kiko sawa.
But if you're going to start developing your relationship with God, if you're going to start improving your relationship with God, if you're going to start building your relationship with God, you're going to have to make time to understand God.
Lakini unakwendaje kuinua mahusiano yako na Mungu? Kama unakwenda kuboresha mahusiano yako na Mungu, kama unakwenda kuanza kujenga mahusiano yako na Mungu, lazima uweke muda kumuelewa Mungu.
You're going to have to invest time to understand God.
Lazima uwekeze zaidi katika kumuelewa Mungu.
And to understand God is simple.
Na kumuelewa Mungu ni rahisi,
Because Jesus just gave us a secret code to God.
kwa sababu Yesu ameshatupa hapa asili.
He said, my mother and my brothers are those that does the will of the Father.
Anasema mama yangu na kaka yangu ni wale wanaofanya mapenzi ya baba yangu.
What is the will of the Father?
Yapi ni mapenzi ya baba?
The will of the Father is to forgive.
Mapenzi ya baba ni kusamehe.
The will of the Father is to love others.
Mapenzi ya baba ni kutenda upendo.
The will of the Father is to love God.
Mapenzi ya baba ni kumpenda Mungu.
The will of the Father is to have faith.
Mapenzi ya baba ni kuwa rafiki yake.
The will of the Father is to pray. The will of the Father is to walk in light.
Mapenzi ya baba ni kuomba. Mapenzi ya baba ni kutembea katika mwanga.
The will of the Father is all over His word.
Mapenzi ya baba ni neno lake.
Meaning it's not hard.
Anamaanisha si ngumu,
But we just don't take time
lakini hatuchukui muda kufanya hivyo, kumuelewa Mungu.
to understand God. God has no problem when we know Him.
Mungu hana shida pale tunapomfahamu.
God has no problem when we understand, when we go to church. He likes that and He blesses that.
Mungu hana shida tunapokwenda kanisani, anapenda, anafurahi.
But the reason why our relationship is stuck with Him, the reason that why our miracles are stuck in our life, the reason why we do not walk in the supernaturals of God in every place and every second of our life, is because our relationship with Him has become like the mother and the brother of Jesus.
Lakini sababu ya kwa nini uhusiano wetu umesimama, miujiza imesimama, hatutembei katika nguvu kubwa ya Mungu kila mahali katika maisha yetu. Ni kwa sababu uhusiano wetu na Mungu umekuwa kama wa mama na kaka yake na Yesu.
We have become familiar with Him. We have become aware of Him.
Tumekuwa tukimfahamu, tumekuwa tukimjua, lakini tumesahau vitu vya msingi zaidi.
But we have forgotten the most important thing. If He is going to have a relationship with us, if He's going to have to acknowledge us, if He's going to have to back up us with His miracles and supernatural, if He's going to leave the crowd and follow us and rescue us, we must be able to understand.
Kama Mungu anakwenda kuwa na uhusiano na sisi, kama anakwenda kututambua sisi, kama anakwenda kututendea miujiza, kama anakwenda kuacha taji lake na kuja kutukomboa, sisi lazima tumuelewe.
We must be able to understand Him.
Lazima tuweze kumuelewa, kuelewa.
If we can't understand Him, we'll be like the mother and the brother.
Kama tunaweza kumuelewa, tutakuwa kama yule kaka na tutamjua Yesu, tutasikia kuhusu neno lake, lakini Yesu hataacha chochote kwetu.
We will know about Jesus. We will hear about Him. But Jesus will never leave anything for us. When we call Him, He will not answer.
Tunapomuita atajibu.
When we call into Him, He will not respond to our prayers.
Tunapomuita kuponya, hatajibu maombi yetu.
Not because He's not good, not because He's not kind, but because we think in our head
Sio kwa sababu yeye si mwema, sio kwa sababu si mtu mzuri, lakini kwa sababu tunafikiri katika vichwa vyetu tuna uhusiano naye, lakini yeye haoni huo uhusiano,
we have a relationship with Him. But he cannot see that relationship. Because his mother and his brother are those that does the will of the Father.
kwa sababu kaka yake na mama yake ni wale wafanyia mapenzi ya Baba.
Look into your life.
Angalia katika maisha yako,
How many wills of the Father are you offending?
mapenzi gani, mapenzi mangapi ya Baba ambayo hujayafanya?
How many times God had to ask you to forgive that person?
Ni mara ngapi Mungu amekwambia usamehe?
How many times God had to ask you to give that person grace?
Mara ngapi Mungu amekwambia mpe Mtu wa rehema.
How many times God has asked you to pray for that person?
Mara ngapi mtu Mungu amekwambia muombee huyo mtu?
He said, for your enemies, pray for them.
Anasema uombee adui zako, wale ambao wanakuvamia kuwataki, wale wanaokuangusha waombee.
Those that wishes you bad, pray for them. Those that wishes you down, pray for them. But one time, who has sat here and said, he has prayed for the enemy?
Nani ambaye amekaa hapa amesema ambaye amesha kumwombea adui, na afu tunashangaa kwa sababu tunainua mikono yetu na kumuita Yesu,
And yet we wonder why when we lift our hands and call the name of Jesus, demons and principalities don't bow.
lakini mapepo na mamlaka za nguvu za giza zinatusumbua kwa sababu hawakufahamu, hausamehe watu.
Because they don't know you. You don't forgive people. How can Jesus have a relationship with you?
Yesu anawezaje kuwa na uhusiano na wewe?
You don't pray for your enemies.
Huombee adui zako
In fact, you wish even more bad for your enemies.
na unawatakia mabaya zaidi adui zako.
Then how can Jesus have a relationship with you?
Sasa Yesu anawezaje kuwa na uhusiano na wewe?
My brother and my mother
Kaka yangu na mama yangu ni wale wafanyayo mapenzi ya Baba.
are those that does the will of the Father. You don't even love people.
Haupendi hata watu, haupendi watu,
You don't even love people at all. It's all about you.
ni kuhusu wewe.
You don't love anybody else.
Haumpendi mtu yoyote,
You don't do anything for anybody else unless you're gaining something from them.
haufanyi chochote kwa mtu yoyote,
You don't help people for the sake of helping unless it benefits you back.
hauwasaidii watu kwa kuwasaidia mpaka pale ambapo inakufaidisha wewe.
You don't tend to people for the sake of tending them
Hauwawezeshi watu kwa namna mpaka pale ambapo inakusaidia, mpaka pale inakupa faida wewe.
unless it gives you the benefit. You don't love God, you don't love people.
Haumpendi Mungu wala hauna upendo kwa watu, lakini bado unasema wewe ni Mkristo.
But yet you say you're a Christian. A kind of Christian.
Mkristo wa aina gani?
Like the kind of mother and brother of Jesus was.
Kama aina ya mama yake na kaka yake na Yesu alivyokuwa,
Or like the crowd that was sitting with Jesus.
au lile kusanyiko lililokuwa linamzunguka Yesu?
Because Jesus looked at that crowd, and those people were willing to learn about the will of God.
Kwa sababu Yesu aliwaangalia yale makusanyiko na wale watu walikuwa na utayari kusikiliza mapenzi ya Mungu.
They were not perfect at that time, but they were willing to hear even the whisper of God.
Walikuwa hawajakamilika muda ule, lakini walikuwa wanatamani kusikiliza neno la Mungu.
They were willing even to try the baby steps of God.
Walikuwa wanatamani hata kujaribu.
They were willing even to try to practice the will of God.
Walikuwa wanatamani hata kujaribu kulifanya neno la Bwana.
They were willing to partake the message of the will of God.
Walikuwa wanatamani hata kulichukua lile neno.
But these people out here, they just ready to take Jesus back home for whatever reason that they wanted to take him home.
Lakini watu nje walikuwa wanataka kumchukua Yesu na kumrudisha.
And Jesus said, no,
Yesu akasema hapana,
I don't know you.
sikufahamu, siwafahamu.
Maybe you know me, but I don't know you.
Inawezekana mlikuwa mnanifahamu, lakini mimi siwafahamu.
But this person here, this Christian here, that is trying and falling, that is forgiving today, but pain catches him tomorrow,
Lakini hawa watu hapa, huyu mtu hapa, huyu Mkristo ambaye anajaribu na anaanguka, ambaye anasamehe lakini anapata kesho, ambaye watu wamekuwa wakimdharau na kumkandamiza,
that people have been oppressing and bullying him, but he has never cast even one of them back, but he has ended up praying for them.
lakini hajawahi kuwatukana wala kuwagombeza.
This person here that has been tempted with so much to walk out of the will of the Father, but he still allows and remains in the same place because he wants to keep the will of the Father.
Amekuwa akiombea huyu mtu hapa ambaye amejaribiwa ili atoke katika mapenzi ya Mungu, lakini bado anabaki mahali pale pale kwa sababu anataka kutunza mapenzi ya Mungu.
This person right here is more important than any bishop, than any prophet, than any person out there that calls himself my name.
Huyu mtu mahali hapa ni wa muhimu zaidi kuliko nabii, kuliko mchungaji, kuliko mtu yoyote.
I don't care your title.
Sijali una wadhifa gani, sijali wewe ni nani, sijali umeenda shule gani, lakini huyu Mkristo hapa ambaye anasema mapenzi yako yatimizwe, anasema sijisikii kusamehe lakini nitasamehe, sijisikii kupenda lakini nitawapenda watu hao, sijisikii kuwa mwema kwa watu lakini nitakuwa mwema, sijisikii kutembea lakini nitatembea.
I don't care who you are. I don't care the seminary you went. I don't care the certificate you have. But this Christian here, this that says, God, let your will be done. This God says, I don't feel like forgiving, but I'm going to forgive. I don't feel like loving these people, but I'm going to love. I don't feel like being kind to these people, but I'm going to be kind anyway. I don't feel like walking in righteousness, but I'm going to walk anyway. This person here,
Huyu mtu hapa,
this is my mother.
huyu ndiye mama yangu, huyu ndiye kaka yangu.
This is my brother. Just look at how powerful that is.
Angalia jinsi gani lilivyo na nguvu hili jambo.
Those people inside that building, they did not even know they're the brother and mother of Jesus.
Wale watu waliokuwa katika ile nyumba walikuwa hawajui hata kakake na mama yake na Yesu.
On the outside, the mother and the brother of Jesus are outside.
Nje kule mama yake na kakake na Yesu wako nje, lakini Mungu anasema hapana,
But God is saying, no, you are more important than those that are outside there.
nyinyi ni wa muhimu zaidi kuliko wale wa nje.
You are more important, you are more closer to me than those outside there.
Nyinyi mpo karibu na mimi zaidi kuliko wale wa nje, kwa sababu nyinyi mnatafuta mapenzi ya Baba, kwa sababu mnataka kutembea katika njia ya kutembea katika njia ya Mungu.
Meaning because you are looking for the will of the Father. Because you're looking to walk in the way of righteousness. Because you're looking to do things in God's way. You are more important than any man out there
Nyinyi ni wa muhimu zaidi kuliko wale walioko kule nje ambao wanajiita ni mama yangu na kaka yangu.
that calls himself my mother and my brother. Most of us like to give ourselves titles
Watu wengi tunajipa wadhifa na majina
because people see us on the outside and they honor us.
kwa sababu watu wanatuona kwa nje na wanatuheshimu.
Oh, your brother, so, so, and so.
Ah, wewe ni kaka nini nini, au wewe ni mwinjilisti na hivi na hivi.
Oh, you're an evangelist, so, so, and so. The problem is not what people are saying about you.
Tatizo sio kile ambacho tunasema.
The problem, the issue, And the most important thing is what Jesus is saying unto you.
Tatizo, Na kitu cha muhimu zaidi ni kitu ambacho Yesu anasema kwako wewe.
Because immediately at that time, when somebody is trying to call himself the mother of Jesus, and somebody is trying to call himself the brother of Jesus, Jesus is claiming somebody else and say, I don't know you, but I know this person here.
Kwa sababu katika wakati ule, wakati mtu anajiita ni mama yake Yesu na mtu anajiita ni kaka na Yesu, Yesu yeye anasema kwamba wewe sikufahamu, lakini namfahamu huyu mtu hapa, namfahamu huyu aliyekaa hapa.
I know the person is seated here. So if you are truly my mother, you will enter into this house and sit and wait for the will of Father to be done.
Kwa hiyo kama wewe ni mama yangu kweli, utaingia humu ndani kaa na kusubiri mapenzi ya Mungu mahali hapa, kuliko kukaa nje kule kuendelea kujiita
Instead of sitting outside there and continue calling yourself, well, I didn't even call you that.
ambao hata sijakuita mimi.
This is the problem with the church.
Hii ndio tatizo la kanisa la leo.
This is why people are mocking our faith.
Hii ndio watu wanadhihaki imani yetu, kwa sababu tunapoenda kule nje
Because once we go out there, we call ourselves all kinds of names.
tunajiita kila aina ya majina.
You know, I'm a Pentecostal.
Unajua mimi ni Pentecost, unajua mimi nampenda Yesu,
You know, I'm of Jesus. You know, I'm of this. We call ourselves all these names.
tunajiita majina makubwa sana.
But if you truly are, you don't even have to call yourself.
Lakini kama ni kweli tuko hivi, hauhitaji hata kujiita, huhitaji hata kuambia watu, lakini watajua, kwa sababu Yesu mwenyewe atatangaza kwa umma.
You don't even have to tell them. They will know. Because Jesus himself will claim you in public. Jesus himself will vindicate you in public.
Yesu mwenyewe atasema katika umma.
Jesus himself will show himself out in public.
Yesu mwenyewe atajionyesha kwa watu.
This is why when you enter into the rooms of people, those rooms will begin to have influence from you.
Kwa hiyo unapoingia katika vyumba vya watu, hivyo vyumba vitakuwa na influence kwa ajili yako.
Not because you are the most good speaker in the room, but because Jesus, the Son of God himself, has a relationship with you and is living inside you.
Sio kwa sababu wewe ni mzungumzaji mzuri, lakini kwa sababu mwana wa Mungu ana uhusiano na wewe na anaishi ndani yako.
This is why when you do business, people say this business is tough.
Ndio maana unapofanya biashara, watu watasema hii biashara haitafanikiwa, lakini kwa sababu Yesu yuko ndani yako, utaona Mungu anazidi kuongezwa kila siku, na kila mtu anatamani kuwekeza kwako, kila mtu anatamani kuwa na wewe.
People say this business cannot make it. But because Jesus is inside you, they see multiplication in that business. And everybody wants to invest with you. And everybody wants to work with you. Not because you have introduced yourself as a Christian, but Jesus is introducing himself through you.
Sio kwa sababu umejitambulisha kama Mkristo, lakini Yesu amejitambulisha kupitia wewe. Mapenzi ya Baba, unapotembea katika njia ya Baba, unapoona mapenzi ya Baba, unapofanya mapenzi ya Baba, yeye atakuwa wa kwanza kukutangaza.
Once you walk in the will of the Father, once you seek the will of the Father, once you partake the will of the Father, He will be the one to claim you. He will claim you through your words. He will claim you through your career.
Atatangaza kupitia kazi yako, atakutangaza kupitia ndoa yako, atakutangaza kupitia uchumi wako.
He will claim you through your marriage. He will claim you through your finances. And everybody will say, who is this man?
Na kila mtu anasema huyu ni nani?
What is he praying about?
Anaomba nini?
What is his faith? People will begin to say, which church do you go?
Imani yake ni ipi? Watu wanaanza kuuliza kanisa gani unaenda?
Which miracle do you receive? What prophetic word did you have?
Umepokea neno gani la kinabii?
Not because you go to the most powerful church, but because you do the will of the Father.
Sio kwa sababu umepata nguvu kubwa, lakini kwa sababu unafanya mapenzi ya Baba.
He will introduce you.
Atakutambulisha.
Most of us want to introduce ourselves. That's the problem.
Watu wote wanatamani kujitambulisha wenyewe, hivyo tu tunataka hivyo.
This is why we end up telling people we're Christians.
Ndio maana tunawaambia tu watu sisi wa Kristo tunaishia hapo, lakini hawaoni nguvu hiyo Kristo.
But they cannot see our power. We end up telling people we are believers,
Tunaishia kuambia watu,
but they cannot see our supernatural.
lakini hawaoni ile nguvu, hawaoni chochote kikuu katika maisha yetu,
They cannot see anything special with us. Because we just have a relationship with Him.
kwa sababu sisi tuna mahusiano na yeye,
And we don't seek Him to have a relationship with us.
lakini hatumuombi yeye kuwa na mahusiano na sisi.
So that's why we walk and say,
Kwa hiyo ndio watu watembea tunasema mimi ni Mkristo, badala ya Yesu kusema
I'm a Christian. Instead of Jesus says, that's my dude right there.
huyu ni mtumishi wangu, huyu ni mama yangu.
That's my mother right there. Something about you, God has to introduce you.
Mungu anapaswa kukutambulisha.
If your relationship with God is based on understanding Him,
Kama mahusiano yako na Mungu umeweka katika namna ya kumwelewa Mungu, huhitaji kufungua mdomo wako kusema hata kama mimi ni Mkristo.
you won't have to open up your mouth to say even I'm a Christian. Remember when Abraham and Sarah went to that foreign country, and that king wanted to sleep with Sarah because Abraham had said, Sarah is my sister.
Kumbuka Ibrahimu na Sara walipo katika nchi ya ugeni, na wale wafalme wanataka kulala na Sara, lakini Sara, kwa sababu Ibrahimu alisema Sara ni dada yangu.
You know what happened? The Lord visited the king and said, touch not
Unajua nini kilitokea? Mungu alimtembelea mfalme akasema usimguse huyu mpaka mafuta wangu.
my anointed. And these people say, who is this guy?
Na watu wakasema huyu mtu ni nani?
Who is this man that I have a dream about him?
Huyu mtu ni nani ambaye nimemuota,
That the Lord warns me about him?
ambaye Mungu amenionya kuhusu yeye, ambaye Mungu ameniambia nisifanye jambo kwake?
That the Lord tells me I shouldn't do this thing? That the Lord tells me I need to promote? Who is this person?
Huyu ni nani?
My mother and my sister are those that does the will of the Father.
Mama yangu na dada yangu ni wale ambao wanafanya mapenzi ya baba yangu.
I don't care the university you go.
Sijali umeenda chuo gani, sijali umeenda shule gani ya msingi, sijali una vyeti gani,
I don't care the missionary school you go. I don't care the certificate you receive. But this is the certificate of heaven.
lakini hichi ndio cheti cha mbinguni.
If you want to have a relationship with God, if you want to build a powerful relationship with God, if you want to walk in the supernatural of God, if you want Jesus to claim you in the public daylight, if you want Jesus to introduce you to the kings, my mother and my sister are those that does the will of the Father.
Unatakiwa kuwa na uhusiano na Mungu, unataka kujenga uhusiano wenye nguvu na Mungu, kama unataka kutembea katika nguvu kuu ya Mungu, kama unataka Yesu akutangaze kwa umma, kama unataka Yesu akutambulishe kwa wafalme, mama yangu na dada yangu ni wale wafanyao mapenzi ya Baba.
This is a certificate of heaven.
Hiki ndicho cheti cha mbinguni.
So if somebody tells you, I'm a bishop, I've been a bishop for 30 and 50 years, that shouldn't bother you.
Kwa hiyo mtu mimi ni mchungaji, nimekuwa mchungaji kwa miaka 50 na kuendelea, hiyo isikusumbue.
This is a certificate from heaven.
Hiki ndio cheti cha kwenda mbinguni.
Yes, you're a bishop.
Ndiyo wewe ni mchungaji, ndio wewe ni Mkristo,
Yes, you're a pastor. Yes, you're a Christian. Are you doing the will of the Father?
unafanya mapenzi ya Baba,
Are you forgiving that person?
unasamehe watu,
Are you praying for your enemy?
unaombea adui zako,
Are you praying for your husband that is not treating you well?
unamwombea mume wako ambaye hakutendei vizuri,
Are you praying for your wife?
unamwombea mke wako,
Are you trusting God even in the midst of your dryness?
unaamini Mungu hata katikati ya majaribu,
Even in the midst of your situation?
hata katikati ya hiyo hali yako unaitunza imani,
Are you keeping the faith? Even in the midst of your scarcity and limitation,
hata katikati ya upungufu na vifungo, bado unamtangaza na Yesu akumkiri, kwa sababu hiki ndicho cheti.
are you still claiming Jesus? Because this is his certificate. This is his relationship.
Huu ndio uhusiano.
My mother, my brother, my sister are those that does the will of God.
Mama yangu, kaka yangu, dada yangu ni wale wafanyao mapenzi ya Mungu.
Just look inside your life.
Angalia katika maisha yako,
The will of the Father has been in your heart.
mapenzi ya Baba yamekuwa katika maisha yako, kwa sababu Biblia inasema kwamba siku zinakuja,
Because the Bible says time is coming. I shall no longer give them the commandments in my stones. I shall no longer give them commandments in the stones.
sitatoa tena amri zangu katika mawe, lakini nitaandika mapenzi yangu katika mioyo yao.
But I will write my will in their hearts. The Lord's will is in your heart.
Mapenzi ya Mungu yapo katika moyo wako,
This is why you can be shouting and be mad at someone.
na ndio maana unaweza kumkasirikia mtu fulani, lakini kabla hujanani unajisikia kitu fulani, unasema hii sio nzuri, hii haifai, sitaki kumfanyia mtu huyu hivi.
And before you know, God is saying, this is not the way. This is not how. This is not good. You didn't have to shout at this person like that. You didn't have to treat this person like that. Can you be courageous enough to do the will of the Father?
Unaweza kuwa na hali ya kufanya mapenzi ya Mungu.
Can you be courageous enough to forgive that person?
Unaweza kuwa na ujasiri wa kusamehe, hata kama uelewi.
Even if you don't understand, can you be courageous enough
Unaweza kuwa na ujasiri wa kufanya hivi, wa kuwa mwema kwa huyo adui.
to be kind to that person, that enemy? Can you be courageous enough?
Unaweza kuwa na ujasiri wa kufanya hivyo.
Can you?
Una uwezo,
Because if Jesus claims us in public, it's powerful.
kwa sababu Yesu akikutangaza kwa watu ni kitu chenye nguvu.
We struggle in our relationship a lot with God. It's because our relationship is like this mother and brother of Jesus.
Kwa tunahangaika katika mahusiano na Mungu, kwa sababu mahusiano yetu ni kama ya huyu mama na kaka na Yesu.
Just because you are familiar with Jesus, it does not mean you have a relationship.
Kwa sababu tunamfahamu Yesu haimaanishi na uhusiano naye.
To have a relationship with Him, you must understand Him and His ways.
Kuwa na uhusiano naye lazima umuelewe na njia zake.
He understands you.
Yeye anakuelewa.
That's the point.
Hiyo ndio.
He understands you so much that He had to come all the way from heaven
Yeye anakuelewa sana. Na ndio maana akatoka kutoka mbinguni
and live this reckless life here,
akaja kuishi maisha ya ajabu, maisha ya ajabu.
this wicked life here, and allow every pain and hurt to drop on him
Akaruhusu maumivu na kila kitu ili aweze kukuelewa.
so that he may understand you. He wanted to understand what it feels to be tempted.
Alitaka aelewe mtu akijaribiwa anajisikiaje, unajisikiaje kuchukiwa.
He wanted to understand what it feels to be hated. He wanted to understand what it feels to be persecuted.
Alitaka kuelewa unajisikiaje kuteswa.
He wanted to know, to the point that he had to die
Alitaka kufahamu. Akafikia hatua hata ya kufa ili kuelewa
to understand what it really feels to be you.
unasikiaje mambo yakitokea.
But are we also investing the same into him?
Na sisi tumewekeza hivyo hivyo kwake.
Are we willing to go that far to understand him?
Tunatamani kumuelewa zaidi Mungu.
Are we willing to go that far to keep his will?
Tunatamani kwenda mbali zaidi kujua neno lake.
Are we willing to go that far to grow our relationship with him?
Tunatamani kwenda mbali zaidi kumjua Mungu kwa ukubwa.
He went far to the point of death.
Yeye alikwenda hata kufikia hatua ya kifo.
But how far are we willing to go?
Lakini sisi tumekwenda mbali kiasi gani kufanya mapenzi yake, kuingia katika mahusiano na Mungu?
To go into the deeper relationship with God? Because your relationship will only grow
Kwa sababu uhusiano wako utakuwa
as your relationship with Jesus grows.
pale ambapo uhusiano wako na Yesu Kristo unakuwa.
Meaning the more you keep the will of the Father,
Kimaanisha kwamba vile ambavyo unafanya mapenzi ya Mungu,
the faster and the deeper
Ndivyo ambavyo kwa haraka na kwa undani zaidi mahusiano yako na Mungu yatakuwa na kukua zaidi.
your relationship with God will grow and mature. The more your relationship is one-sided,
Unapokuwa na uhusiano wa upande mmoja, ndivyo unavyobaki hapo hapo.
the more you remain in that place. You'll watch other people call Jesus and receive Jesus, but you will just remain in the same place.
Utaangalia watu wakimuita Yesu na wanapokea, wanampokea Yesu, lakini wewe utabaki pale pale.
You watch people come here with a serious situation and call the name of Jesus and get out healed and delivered.
Utaona watu wakija hapa wana matatizo makubwa na kuita jina la Yesu wakitoka wakipona, lakini wewe utabaki pale pale na tatizo lako, kwa sababu hatutaki
But you still have that problem because we do not want to seek understanding
kuomba uelewa
on how to have a better relationship with God.
wa kuwa na mahusiano bora na Mungu,
Because we are like this mother and brother.
kwa sababu tupo kama huyu mama na kaka
In the public daylight, we call Jesus.
katika umma huko kwa watu tunamuita Yesu na Yesu akijibu.
And Jesus does not answer us. You have been praying in your family and Jesus has not been answering you.
Umekuwa unaomba katika familia yako, lakini Yesu ajibu.
You have been saying you're a Christian of the family,
Umekuwa ukisema wewe ni Mkristo wa familia,
but the situation of the family is still the same.
lakini hali ya familia bado iko vile vile,
Because you look like you have a relationship,
kwa sababu unaonekana kama una uhusiano, lakini hauna uhusiano.
but you don't really have a relationship. And Jesus is not a pretender.
Na Yesu sio mtu wa acting.
If he couldn't pretend to his own mother and brother,
Kama angewaaktia kakake na mama yake,
what makes you think he will pretend to you?
ni kitu gani ambacho angeshindwa kuigiza kwako?
His own mother that raised him, his own mother that took care of him, his own mother that was running with him from desert to everything.
Mama yake mwenyewe ambaye alimkuza, mama yake ambaye alikuwa anatembea kila mahali mahali.
Jesus did not play pretenders with her.
Mungu Yesu Kristo hakutaka kuigiza.
What makes you think Jesus will play pretenders in you?
Unafikiri kitu gani kitamfanya Yesu
What makes you think Jesus will act with you?
akuigizie katika maisha yako?
What makes you think Jesus will do magic with you?
Unafikiri kitu gani kitamfanya Yesu atafanya mambo makubwa katika maisha yako?
He's not a pretender. He's not a pretender.
Yeye si mwigizaji.
Yes, mother, I know you. Yes, mother, I respect you. But if you're going to be my mother, you're going to have to do the will of my father.
Ndiyo mama, na kuheshimu, lakini kama unataka kuwa mama yangu lazima ufanye mapenzi ya Baba yangu.
If you're going to be my brother, you're going to have to do the will of the Father.
Kama unataka kuwa kaka yangu lazima ufanye mapenzi ya Baba.
Unless we are both doing the will of the Father, unless we are both doing unless we are walking in this word of the Father, unless we are seeking to go above our emotions to do the will of the Father,
Mpaka pale utakapofanya mapenzi ya Baba, mpaka pale utakapotembea katika njia ya Baba, mpaka pale utakapotamani kwenda mbele zaidi kufahamu mapenzi ya Baba,
then I can't help you, Mom. I can't help you, my brother.
ndio peke yake naweza kukusaidia, naweza kukusaidia kaka yangu, naweza kukusaidia Fadhili, naweza kukusaidia.
I can't help you, James. I can't help you, Lydia. I can't help you, Fadil. I can't help you because unless we are walking in this will, then if you call me, I need to answer immediately.
Ni mpaka pale tunapokuwa tukitembea katika mapenzi ya Baba.
Then if you pray, I need to tell you immediately.
Ukiniita nitatakiwa kujibu, ukiomba nitakuita kwa jina kujibu.
But if you're not walking in this will, I'm sorry.
Lakini kama hutembei katika mapenzi ya Baba, samahani,
I love you and I died for you, but you're going to have to try something. You're going to have to move something.
unatakiwa kutoa kitu fulani, unatakiwa kuwekeza kitu fulani.
You're going to have to invest something. You're going to have to draw near. The Bible says, draw near to me, and I shall draw near to you.
Biblia inasema nikaribie nami nitakukaribia.
Meaning this relationship has to be both sides. It can't just be me always showing up and you showing out.
Kimaanisha kwamba uhusiano unatakiwa wa pande mbili.
It can't just be me always saying that I'm going to die for you and I'm going to save for you while
Haiwezi kuwa mimi najitokeza nje, wewe unajitokeza nje. Siwezi kuja tu na kuteswa na kufa msalabani kwa ajili yako wakati wewe
you're just busy out here saying, hey, Jesus,
uko busy na mambo mengine. Unasema hey Yesu,
can you show up outside real quick?
unaweza kuja hapa haraka haraka, hebu jitokeze nje, na maumivu hapa.
Just show up outside. I have this pain here. Is this not how most of us? You know what, God, I just have this fever.
Unajua Yesu na hii homa, unajua Yesu na hii kitu hapa.
You know, God, I just have this. My mother, my brother,
Mama yangu na kaka yangu ni wale wanaofanya mapenzi ya Baba.
are those that does the will of the Father. This is where you can even wake up with a situation, a headache or something, or even a bad dream.
Utakapoamka kama ukiwa umepata ndoto mbaya,
And be like, Jesus, please help me. Jesus, please help me.
unaomba Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, na umuone Yesu akuja kukusaidia.
And you don't see Jesus up here. I want you to look at your neighbor and say, neighbor, Jesus is not a pretender like you.
Nataka uangalie jirani akisema, jirani, Yesu si mwigizaji kama wewe.
He's a real friend when you're a true friend.
Yeye ni rafiki wa kweli, wewe ukiwa rafiki wa kweli pia.
What a friend we have in Jesus.
Jesus, oh
Can we sing that? I can sing it in Swahili version. Yes, can you sing in Swahili version? Can we stand up? Stand up.
Yesu kwetu ni rafiki
You hear that song?
Waambiwa haja pia. Tukiomba, tukiomba kwa Baba, maombi sema, maombi asikia.
You hear that? Repeat that line.
Yesu kwetu ni rafiki. Come on and say, Yesu kwetu ni rafiki. Yesu kwetu ni rafiki. Huambiwa haja pia, huambiwa haja pia. Tukiomba kwa Baba, tukiomba kwa Baba, maombi yasikia, maombi asikia. Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya.
You hear that?
Oh, kwamba tulimwomba Mungu, dua angesikia. Lakini sema, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, twajitweka vibaya, kwamba tulimwomba Mungu, kwamba tulimwomba Mungu, maombi yasikia.
You hear that? Meaning somebody went ahead.
Unasikia hiyo? Ikimaanisha kwamba mtu anainua mikono yake.
Somebody sang that song years ago before even this message, saying, Yesu ni rafiki, kila tukimwomba maombi atasikia.
Mtu ameimba huo wimbo wakati uliopita kabla ya huu ujumbe. Yesu ni rafiki. Jesus is friend. Every time we pray, he hears our prayers.
Lakini sisi twajitwika vibaya.
But we put ourselves in the wrong way.
Meaning we only look for our own selfish ways to relate to Him.
Tunajiangalia sisi wenyewe, tunaangalia njia zetu.
Meaning we are only concerned with our way of relationship with Him.
Tunaangalia tu upande wetu katika mahusiano.
We are not seeking the will of the Father. We are not seeking to do the will of the Father.
Hatuombi mapenzi ya Baba.
And as a result, we are seeing Him in a bad light.
Hatuombi kufanya mapenzi ya Baba. Na ndio maana tunamuona Mungu katika, hatuoni kama rafiki wa kweli.
We are seeing Him as not a true friend. We are not seeing Him as not a responsive friend.
Hatuoni kama ni mtu ambaye anajibu.
But in the world full of wickedness, in the world full of evil, in the world full of bad things, let us seek the will of the Father.
Lakini katika hii dunia yenye mambo ya ajabu na uovu, katika dunia hii mambo mabaya, tuombe mapenzi ya Baba.
Let us seek to be true friends of Jesus.
Tuombe kuwa marafiki wa Yesu.
Let us seek to have true relationship with Jesus.
Tuombe kuwa na uhusiano wa kweli na Yesu.
Even if on the outside people will laugh at us, even if the outside people will bully us, even if the outside people will not understand us, but let us look and seek to be the will of the Father.
Hata watu wa nje watatucheka, hata kama watatudharau watu wa nje, hata kama hawataelewa watu wa nje, lakini tuangalie sisi.
Let's sing that song one more time.
Tuimbe tena wimbo.
Kila tukimwomba
Bila sikia.
Can we sing that song one more time?
Yesu kwetu ni rafiki. Yesu kwetu ni rafiki. Waambiwa haja pia,
Can we sing with all our heart?
waambiwa haja pia. Tukiomba, tukiomba kwa Baba, oh, maombi, maombi yasikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tulimwomba,
You say, God,
Nataka useme Mungu,
let your will be done into my life and not my will.
mapenzi yako yafanyike katika maisha yangu na sio mapenzi yangu.
I want to have a real relationship with you.
Nataka niwe na uhusiano na wewe wa kweli kweli.
I want to have a true relationship.
Nataka niwe na mahusiano ya kweli na wewe.
Every will in my life that is not the will of the Father, let that will be broken in the name of Jesus.
Kila mapenzi yangu katika maisha yangu, hayo mapenzi nayavunja.
Open up your mouth and begin to every will that is not the will of God in my life.
Fungua kinywa chako uanze kuomba. Kila mapenzi yangu ambayo sio mapenzi ya Baba yangu.
Please play the same instrument. I want harmony in the piano. Harmony, harmony. Okay, do not confuse me there. I want you to pray right now where you are.
Nataka uombe mahali ulipo.
Every will in my life.
Kila mapenzi yangu katika maisha yangu.
Can you say after me, every will in my life that is not the will of God, that is not the will of Father in my life.
Unaweza kunirudia, kila mapenzi yangu katika maisha yangu ambayo si mapenzi ya Mungu, ambayo si mapenzi ya Baba yangu, wakati huu, katika muda huu, vunjika kwa jina la Yesu.
Right now in this moment, be broken in the name of Jesus. Be broken in the name of Jesus.
Vunjika kwa jina la Yesu.
Be broken in the name of Jesus.
Vunjika kwa jina la Yesu.
Be broken in the name of Jesus.
Vunjika katika jina la Yesu.
Every will in my life, every will in my life, every will in my salvation, every will in my relationship with the Father, that is not the will of God, that is not the will of the Father, in the mighty name of Jesus, let that will be broken right now.
Kila mapenzi katika maisha yangu, kila mapenzi katika maisha yangu, kila mapenzi katika wokovu wangu, kila mapenzi katika uhusiano wangu na Baba, ambayo si mapenzi ya Baba, ambayo si mapenzi ya Baba, katika jina la Yesu. Mapenzi yanavunjika kwa jina la Yesu.
Let that will be broken right now.
Mapenzi hayo yavunjika kwa jina la Yesu.
Be broken right now. Be broken right now.
Vunjika sasa, vunjika sasa, vunjika sasa, vunjika sasa.
Be broken right now. Be broken right now. Break, break, break that will now.
Omba, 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 omba.
Every will that is not the will of Father in your life.
Kila mapenzi yasiyo ya Baba katika maisha yako.
Break that will right now in the name of Jesus.
Omba hayo maombi sasa.
Break that will in your marriage.
Omba hayo mapenzi sasa.
Break that will in your career.
Omba hayo mapenzi katika kazi yako.
Break that will in your children.
Omba hayo maombi katika watoto wako.
Break that will in your finances.
Omba mapenzi katika uchumi wako.
Break that will in your education.
Omba hayo mapenzi katika elimu yako.
Every will, every will that is not the will of God in your relationship with God, in your relationship with Jesus, command that will to be broken.
Kila mapenzi, kila mapenzi ambayo si mapenzi ya Baba katika maisha, katika uhusiano wangu na Mungu, katika mahusiano yako na Mungu, ya vunja, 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 angusha, vunja, vunja, vunja kila mapenzi, vunja kila mapenzi katika jina la Yesu.
Broken, be broken, be broken. Break that will in the name of Jesus. Break that will in the name of Jesus. Break that will in the name of Jesus.
Vunja katika jina la Yesu. Vunja katika jina la Yesu.
Every will that is keeping your relationship with God, every will that is destroying your relationship with Jesus, break that will in the name of Jesus.
Kila mapenzi ambayo yanaharibika katika maisha yangu, kila mapenzi yanayoharibu mahusiano kuelekea na Mungu, kila mapenzi yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila nguvu ya shetani, kila mapenzi ya mwilini, kila mapenzi ya kimwili, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu.
By the blood of Jesus. By the blood of Jesus. Every satanic will in our life, every fleshly will in our life, every humanly will in our life, be broken in the name of Jesus. Be broken in the name of Jesus. Be broken in the name of Jesus. That will, that will, that will, that will that is keeping you from Jesus, that is keeping you from knowing God, that is keeping Jesus from responding your prayer, that is keeping Jesus from responding to you.
Yale mapenzi, hayo mapenzi, hayo mapenzi, hayo mapenzi ambayo yanakuzuia kwa Yesu, yanakuzuia kumjua Mungu, yanakuzuia kumjua Yesu zaidi, yanakuzuia kumfahamu Yesu kwenye maisha yako.
Begin to break that will in the name of Jesus.
Omba, omba maombi sasa, omba uweze kuyavunja na kuharibu hayo maombi.
Break that will in the name of Jesus. Scatter that will in the name of Jesus. Destroy that will right now.
Haribu hayo maombi, haribu hayo mapenzi, haribu, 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 haribu hayo mapenzi, haribu hayo mapenzi.
Destroy that will. Destroy that will. Destroy that will. Destroy that will.
Endelea kuomba, endelea kuinua sauti yako, endelea kuvunja, endelea kuharibu kila mapenzi yasiyokuwa ya kimungu.
That will.
Hayo mapenzi, hayo mapenzi ambayo yanakufanya Yesu akae nje ya maisha yako, yanamfanya Yesu akae nje ya maisha yako, yanamfanya Yesu akae nje, atoke nje,
That will that is keeping Jesus from answering your prayers. That is keeping Jesus from responding to your prayers. That is keeping Jesus from coming outside, from coming to help you, from coming to liberate you, from coming to rescue.
atoke nje katika kazi yako, atoke nje kukuokoa.
I say, begin to scatter that will now by the blood of Jesus.
Nasema yavunje kwa damu ya Yesu kila mapenzi ambayo si ya Baba.
Every will that is not the will of God, be scattered in the name of Jesus.
Oh, kwa jina la Yesu, tawanyika kwa jina la Yesu, tawanyika kwa jina la Yesu.
Be scattered in the name of Jesus. Be scattered in the name of Jesus. That will of addiction be scattered.
Hayo mapenzi yatawanyika kwa jina la Yesu.
That will of immorality be scattered.
Hayo mapenzi yatawanyika kwa jina la Yesu.
That will, that will, that will that is not the will of God, be scattered in the name of Jesus.
Hayo mapenzi, kila mapenzi ambayo si mapenzi ya Mungu yatawanyika kwa jina la Yesu.
Be scattered in the name of Jesus. Be scattered in the name of Jesus.
Tawanyika kwa jina la Yesu. Tawanyika kwa jina la Yesu.
Every will, every will, every will that is not the will of the Father over your life, over your career, over your salvation, I say to that will, in the name of Jesus, come out of your heart, come out of your heart, come out of your salvation, come out of your prayers, come out of your relationship.
Kila mapenzi, kila mapenzi ambayo sio ya Mungu katika maisha yako, katika kazi yako, katika wokovu wako, nasema hayo mapenzi katika jina la Yesu. Oh, toka, toka katika moyo wako, toka katika wokovu wako, toka katika maombi yako, toka katika yo.
Command that will to come out. Command that will.
Amrisha, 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 amrisha hayo matoke,
Command that will to come out. Command that will to come out. Command That will to come out.
Amrisha mapenzi yatoke.
Every satanic will, every demonic will, destroying your relationship, destroying your anointing, destroying your administration, destroying your supernatural, destroying your faith.
Kila mapenzi ya kila mapenzi ya kishetani, haribu mahusiano, haribu upako wako, huduma yako, nguvu yako, inayoharibu nguvu yako, hayo mapenzi katika jina la Yesu.
That will, in the name of Jesus, I'm releasing fire. I'm releasing fire.
Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto.
I'm releasing fire. Every will destroying your anointing, destroying your salvation, in the name of Jesus, by fire come out.
Kila mapenzi yavunjike kwa jina uwe wokovu wako katika jina la Yesu, kwa nguvu ya Mungu, kwa moto na haribu, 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 kwa moto haribika, haribika kwa moto, haribika kwa moto.
By fire be destroyed. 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 Be destroyed by fire. Be destroyed by fire. That will that is killing your prayers, that is killing your prayers, that is killing your prayers.
Hayo mapenzi, hayo mapenzi ambayo yanavunja na maombi yako, yanaua maombi yako, yanaua maombi yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, I say surrender.
Nasema
I say surrender. I say surrender.
nasema tena, kila mapenzi ambayo sio mapenzi ya Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jisalimishe kwa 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 jina la Yesu.
Every will that is not the will of the Father, surrender in the name of Jesus. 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 I say you will.
Nasema mapenzi, nyinyi mapenzi
You will. Your end has come. Your end has come. In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, nyinyi mapenzi ya
You will of Satan operating in my career, operating in their life, operating in their relationship.
naomba katika kazi yangu, naomba katika maisha yangu, nafanya kazi katika mahusiano yangu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. We break you right now. We break you right now.
Tunawavunja sasa, tunawavunja sasa, tunawavunja sasa, tunawavunja sasa.
I break you right now. I break you right now. I'm sending fire. I'm sending fire.
Oh, kwa moto, natuma moto, natuma moto, ninatuma moto.
I'm sending fire. I'm sending fire. Come out of their life.
Toka katika maisha, toka katika maisha yao, toka katika maisha yao, toka sasa, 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 nje ya maisha yao, nje ya wokovu wao, nje ya maisha yao, nje ya mioyo yao, nje ya familia zao, nje, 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 toka nje, toka nje, toka nje.
Come out of their lives. Come out of their life. Come out right now. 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 Out of their life. Out of their salvation. Out of their salvation. Out of their hearts. Out of their families. Out, out, out. Come out. Come out. Come out. Come out. Out. You evil will.
Nyinyi
You evil will.
nyinyi mawazo maovu, mapenzi maovu, toka kwa jina la Yesu, toka nje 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 kwa jina la Yesu.
You evil wills. Come out in the name of Jesus. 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 You evil wills, come out. You evil wills, come out.
Nyinyi mapenzi, nyinyi mapenzi ya maovu, mapenzi maovu, toka nje, toka nje ya maisha yao, toka nje ya wokovu wao, toka nje,
You evil wills, come out. You evil wills, come out. Come out in the name of Jesus. Come out of their homes. Come out of their relationship. Come out of their career. Come out of their marriage. Come out of their salvation.
toka nje ya biashara zao, toka nje ya wokovu wao.
I say, come out right now. I say, come out right now.
Nasema toka sasa, nasema toka sasa, nasema toka sasa, nasema toka sasa.
I say, come out right now. By fire of the Holy Ghost. By fire of the Holy Ghost.
Sema kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho nasema toka kwa jina la Yesu, nasema toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
By fire of the Holy Ghost. I declare, come out in the name of Jesus. I call you out. I call you out. Whatever you are hiding in their life, whatever you are hiding yourself, wherever you are hiding yourself, I'm releasing fire.
Popote ulipojificha, popote ulipojificha, popote, naachilia moto, naachilia moto.
I'm releasing in fire. Every satanic will, every satanic will, be cancelled in the name of Jesus.
Kila mapenzi ya kishetani, kila mapenzi ya kishetani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Be cancelled in the name of Jesus. Be cancelled in the name of Jesus. I cancel them. I cancel the will. I cancel the will.
Nawatoa nje, nawatoa nje kwa jina la Yesu.
I cancel the will. Every satanic will, wherever you are, I'm canceling you now.
Kila mapenzi ya kishetani popote mlipo, kila mapenzi ya kishetani nawatoa kwa jina la Yesu, nawatoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
I'm canceling you now. I'm canceling you now. I'm canceling you now. Be canceled in the name of Jesus. Be canceled in the name of Jesus. Be canceled, be canceled, be canceled, be canceled.
Vunjika, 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 vunjika.
You evil will, wherever you are, I cancel you in the name of Jesus.
Nyinyi maovu mapenzi popote mlipo,
I cancel you in the name of Jesus.
nawavunja kwa jina la Yesu, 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 nawavunja, nawakataa kwa jina la Yesu.
I cancel you in the name of Jesus. I cancel you. I cancel you. I cancel you. Cancel, cancel, cancel.
Vunja, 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 haribu, haribu mipango hiyo, haribu ambayo inavunja upako wako, Ambayo yanaharibu maisha yako, ambayo yanaharibu huduma yako, ambayo yanakuharibu, ambayo yanakuharibu, ambayo yanakuharibu.
Cancel those evil wills that are destroying your anointing, that are destroying your life, That are destroying your ministration, that are destroying you, that are destroying you, that are destroying you. Cancel, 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 cancel.
Haribu, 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 haribu kila mapenzi, kila mapenzi.
Every will, every will destroying my relationship with God.
Haribu, haribu, haribu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. I cancel you.
Kila kuharibu na kuharibu, haribu, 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 endelea kuharibu, haribu, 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 haribu kila mapenzi ya Ibilisi, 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 haribu kila mapenzi, haribu sasa.
I cancel you. Cancel. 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 Cancel those Cancel them. Cancel them now. Cancel them now. Cancel them now. Cancel them over your career. Cancel them over your marriage. Cancel them over your salvation. Cancel them now. Cancel them now. Cancel them now. Cancel them now. Continue.
Endelea,
Continue canceling those evil wills.
endelea kuharibu hizo mapenzi ya kiovu.
Continue canceling. Continue.
Endelea
Every will.
kila mapenzi, kila mapenzi, kila mapenzi.
Every will. Every will. Hey, listen to the voice of God. Every will.
Sikia sauti ya Mungu. Kila mapenzi,
Every will.
kila mapenzi,
Every will that is not the will of the Father.
kila mapenzi ambayo si mapenzi ya Baba.
I'm sending fire to that will.
Natuma moto kwa hayo mapenzi, ninatuma moto kwa hayo mapenzi, natuma moto kwa hayo mapenzi.
I'm sending fire to that will. I'm sending fire to that will. I'm sending fire. Be disconnected with that will.
Utoke katika hayo mapenzi, utoke katika hayo mapenzi, jitenganishe na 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 hayo mapenzi, na kutenganisha roho yako, natenganisha roho yako, tenganisha roho yako, natenganisha na kutenganisha roho yako, naitenganisha roho yako, itenganishwe, roho yako itenganishwe, roho yako itenganishwe, roho yako itenganishwe.
Be disconnected with that will. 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 I disconnect your spirit. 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 Your spirit be disconnected. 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 Be disconnected now. Be disconnected now.
Tenganishwa sasa, tenganishwa sasa.
Be disconnected now. I'm coming to your soul.
Nakuja katika roho yako, katika roho yako, kila mapenzi ya maovu ambayo yametumwa katika roho yako, mapenzi ya mawazo, mapenzi ya huzuni, mapenzi ya kuogopa, mapenzi ya kurudishwa nyuma, katika jina la Yesu.
I am coming to your soul. Every evil will that has been assigned to your soul, the will of depression, the will of depression, the will of sorrow, the will of limitation, the will of setback, in the mighty name of Jesus. May your soul be disconnected.
Oh, roho yako itenganishwe, roho yako itenganishwe, roho yako itenganishwe, roho yako itenganishwe.
May your soul be disconnected. May your soul be disconnected. May your soul be disconnected. I want you to speak to your soul right now.
Nataka uzungumze roho yako sasa, na useme roho yangu katika jina la Yesu tenganishwa sasa kutoka katika kila mapenzi ambayo sio mapenzi ya Baba, kila mapenzi chukizo, kila mapenzi ya mapenzi mabaya, dhambi, kila mapenzi ya mabaya,
I want you to say, my soul, in the name of Jesus, be disconnected right now from every will that is not the will of the Father. Every will of anger, every will of addiction, every will of sin, every will of immorality, my soul be disconnected in the name of Jesus. Be disconnected in the name of Jesus.
najitenganisha kwa jina la Yesu.
Be disconnected in the name of Jesus.
Jitenganishe kwa jina la Yesu. Utenganishwe kwa jina la Yesu.
Be disconnected in the name of Jesus. My soul be disconnected.
Tenganishwe kwa jina la Yesu.
My soul be disconnected.
Roho yangu itenganishwe, roho yangu itenganishwe, roho yangu itenganishwe, najitenganisha sasa.
My soul be disconnected. I disconnect you now. That will of temptation, I disconnect you.
Oh, mapenzi ya majaribio, mapenzi ya kufanya dhambi, mapenzi ya uraibu, haya mapenzi ya kuiba na kuharibu, haya roho yangu, sikia sauti ya Bwana.
That will of sin, I disconnect you. That will of addiction, I disconnect you. That will of killing, stealing, and destroy. Oh, my soul, listen to the voice of God. Be disconnected right now. Be disconnected right now.
Oh, tenganika sasa, jitenganishe sasa, jitenganishe sasa, jitenganishe sasa.
Be disconnected right now. Be disconnected right now. Right now, I want you to go to your body and disconnect your body.
Sasa nataka uingie katika nyanja za kutenganisha mwili wako, tenganisha mwili wako, kila sehemu ya mwili wako yeye ambayo umempa shetani, kila sehemu ya mwili wako, kila sehemu ya mwili wako, katika jina la Yesu, jitenganishe kila sehemu ya mwili wako, tenganishe kila part ya mwili wako, kila sehemu ya mwili wako
Disconnect your body. Every part of your body that is agent of Satan. Every part of your body that is agent of Satan. In the mighty name of Jesus, disconnect that part of your body. Disconnect that part of your body. Every part of your body that is agent
Jina la Yesu.
Disconnect your body.
Jitenganishe.
Disconnect your body.
Jitenganishe, tenganisha mwili wako.
Disconnect your body. Let there be light in your body.
Tenganisha mwili wako. Kuwe na nuru katika mwili wako.
Let there be light in your eyes.
Kuwe na nuru katika macho yako.
Let there be light in your body.
Kuwe na nuru katika mwili wako.
Let there be light in your eyes.
Kuwe na nuru katika macho yako.
Let there be light in your body.
Kuwe na nuru katika mwili wako.
Let there be light in your eyes.
Kuwe na nuru katika macho yako.
Let there be light in your body.
Kuwe na nuru katika mwili wako.
Let there be light in your eyes.
Kuwe na nuru katika maisha yako.
I break that spirit of addiction.
Ninaomba hiyo roho ya uraibu.
I break that spirit of addiction.
Ninaomba hiyo roho ya uraibu.
I break that spirit of addiction.
Ninaomba hiyo roho ya uraibu.
I break that spirit of addiction.
Naomba hiyo roho ya uraibu.
In the mighty name of Jesus, I break it.
Katika jina la Yesu naivunja.
I break that spirit now. I break that spirit now.
Ninaomba hiyo roho sasa.
That spirit of addiction.
Naivunja hiyo roho sasa. Naivunja roho ya uraibu.
That spirit of addiction.
Hiyo roho ya uraibu.
That spirit of immorality.
Hiyo roho ya uraibu.
That spirit of immorality.
Hiyo roho ya uraibu.
In the name of Jesus, I am breaking it right now.
Katika jina la Yesu naivunja sasa.
I am breaking it right now.
Naivunja sasa.
I am breaking it right now.
Naivunja sasa.
I am breaking it right now.
Naivunja sasa.
I'm entering your family.
Naingia katika familia yako.
I'm entering your house.
Naingia katika nyumba yako.
I'm entering your career.
Naingia katika kazi yako.
I'm entering your life.
Naingia katika maisha yako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Every will that is not the will of the Father, right now, I command that will be destroyed by fire.
Kila mapenzi ambayo si mapenzi ya Baba, sasa nayavunja. Yaharibu kwa moto mapenzi hayo.
Be destroyed by fire of the Holy Spirit.
Yavunjwe kwa moto.
Be destroyed by fire.
Yaharibu kwa moto kila mapenzi, kila mapenzi katika kazi yako, kila mapenzi katika uchumi wako, kila mapenzi katika ndoa yako, kila mapenzi sio mapenzi ya Baba, katika jina la Yesu.
Every will, every will in your career, every will in your finances, every will in your marriage that is not the will of the Father. In the mighty name of Jesus, by authority, I bring that will down.
Haya mapenzi navunja haya mapenzi sasa, navunja haya mapenzi sasa, navunja haya mapenzi sasa.
I bring that will down. I bring that will down. Bring those wills down.
Vunja, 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 vunja haya mapenzi sasa, vunja haya mapenzi sasa.
Bring those wills down. Bring those wills down. Every will, every will, every will.
Kila mapenzi, kila mapenzi, kila mapenzi navunja sasa, navunja sasa, navunja sasa, navunja sasa, naangusha sasa.
I bring them down. I bring them down. I bring them down. I bring them down. That will of poverty, that will of setback, that will of sicknesses, that will of pain.
Au umaskini, ya magonjwa, ya maumivu, navunja, navunja sasa, navunja sasa, navunja sasa, vunja sasa, vunja sasa, vunja sasa, vunja sasa,
I am bringing them down. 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 Bring those wheels down. Bring those wheels down. Bring those wheels down. Bring those wheels down. Bring them down. Bring them down.
yangushe, angusha, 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 angusha
Bring them down. Bring them down. Bring them down. Bring them down. At the command of Jesus, every knee must bow.
kwa amri ya Yesu, kwa amri ya Yesu, kila goti litapigwa.
Every knee must bow. Continue praying.
Mwambie Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yangu.
You know the wills that are keeping you from Jesus.
Unajua mambo ambayo yanakuweka mbali na Yesu.
You know the wills that are keeping Jesus from responding to you.
Unajua mambo ambayo yanakuweka mbali na Yesu.
I don't know what will you're struggling with, but every one of us has wills that we are struggling with.
Sijui unapambana na mambo gani, lakini najua kila mtu ana mambo mapenzi anapambana.
I have wills that I'm struggling with. Every one of us in this house.
Kila mtu katika nyumba hii, endelea kumwambia Roho Mtakatifu, oh, Roho Mtakatifu, fanya kazi ndani yangu.
Continue asking the Holy Spirit. Oh, Holy Spirit, operate in me. Every will that is not the will of the Father, operate in me, Holy Spirit.
Kila mapenzi sio mapenzi ya Baba yangu, nafanya kazi ndani yao Mungu.
Operate in me.
Fanya kazi ndani yangu.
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 Operate in me, Jesus.
Mwambie Yesu.
Take more of me and give me more of your will.
Mwambie Bwana yaondoe.
Give me your will for my life.
Nipe mapenzi yako.
Take more of my will and give me more of your will.
Na Bwana nipe mapenzi yako.
More of my will and more of your will.
Mapenzi yangu yote Bwana na yaache.
Give me your will, Jesus.
Nipe mapenzi yako ya Bwana.
Let me walk in your will.
Nitembee katika njia yako.
I want you to have
Nataka niwe na mahusiano na wewe Bwana.
When I call you, I want you to answer.
Ninapokuita unijibu.
When I seek you, Lord, I want to find you.
Ninapotafuta nipate.
When I knock the door, Lord, I want the door to be open.
Ninapobisha katika mlango unifungulie Bwana.
Help me, Lord, in my will.
Ee Bwana, nataka nifanye mapenzi ya baba yangu.
I want to do the will of the Father. I want to walk in the will of the Father.
Nataka nitembee katika mapenzi ya baba yangu.
I want to be in the will of the Father.
Nataka kuwa katika mapenzi ya baba yangu.
Let your will for my children be fulfilled.
Mapenzi yako kwa watoto wangu Bwana yatimizwe.
Let your will for my career be fulfilled.
Mapenzi yako kwa kazi yangu yatimizwe.
Let your will, let your will, your will be done in my life as it is in heaven, Lord.
Mapenzi yako, mapenzi yako. Mapenzi yako yafanyike katika maisha yangu Bwana.
Your will be done in my marriage, in my career, in my finances, as it is in heaven, Lord.
Mapenzi yako yatimizwe katika ndoa yangu, katika kazi yangu, katika uchumi wangu, kama ilivyo mbinguni Bwana.
Talk to the Holy Spirit.
Endelea kuongea Bwana.
Talk to the Holy Spirit.
Endelea kuongea, endelea kuzungumza na Roho Mtakatifu.
Let this be your moment with the Holy Spirit.
Endelea kuzungumza na Roho Mtakatifu.
Let this be your moment with the Holy Spirit.
Uwe wakati wako na Roho Mtakatifu.
Let this be the moment with you and the Holy Spirit.
Uwe wakati wako na Roho Mtakatifu.
It is your moment right now.
Ni wakati wako sasa.
It is your moment right now
Ni wakati wako sasa
to ask Him to give you His will.
wa kumwambia Bwana akupe.
His will is power.
Mapenzi yake ni nguvu.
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 Ask Him to give you more of your will.
Mwambie Bwana akupe mapenzi yake zaidi.
Ask Him to give you more of your will.
Mwambie Mungu akupe zaidi mapenzi yake.
More of His will. More of His will.
Mapenzi yake yafanyike.
More of His will.
Mapenzi yake
His will is deliverance.
Mapenzi yake ni kufunguliwa.
His will is healing.
Mapenzi yake ni uponyaji.
His will is deliverance.
Mapenzi yake ni kufunguliwa.
His will is freedom.
Mapenzi yake ni uhuru.
I don't know why you're here today, but all I know, whatever you came with here today, His will is to deliver you.
Sijui upo hapa kwa sababu gani leo. Nachojua chochote ulichokuja
His will is to free you.
mapenzi yake ni kukufungua. Mapenzi yake ni kukuacha huru.
His will is to help you.
Mapenzi yake ni kukusaidia.
His will is to lift you.
Mapenzi yake ni kukuinua.
More of your will, Jesus.
Oh, mapenzi yako Yesu.
More of your will, Jesus.
Mapenzi yako yote Yesu.
More of your will, Jesus.
Mapenzi yako yote Yesu.
More of your will, Jesus.
Mapenzi yako yote Yesu.
I have tried my will, but I cannot do it.
Nimejaribu mapenzi yako lakini siwezi kufanya.
More of your will, Jesus.
Mapenzi yako Bwana Yesu.
More of your will, Jesus.
Mapenzi yako yote Bwana Yesu.
More of your will, King of Kings.
Mapenzi yako yote mfalme wa wafalme.
More of your will, my Savior.
Mapenzi yako zaidi Bwana.
More of you, Lord. More of you, Jesus.
Mapenzi yako Bwana. Uko zaidi ya sana Bwana.
More of you, Lord.
Wewe Bwana. Jesus.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Jesus. Can we clap hands for Jesus, for the Holy Spirit?
Asante Yesu. Tunaweza kupiga makofi kwa Bwana Yesu.
Somebody say, thank you, Lord.
Mtu mmoja asema asante Bwana.
I know my life will be changed.
Najua maisha yangu itabadilika.
I know my life will be changed.
Najua maisha yangu itabadilika.
I know your will will be done for my life.
Najua mapenzi yako yatatimizwa katika maisha yangu.
I know I will not go back to this addiction.
Najua sitarudi katika uraibu.
I know I will not go back to this will.
Najua sitarudi katika udhaifu.
Your will will carry my life.
Mapenzi yako yatatimia katika maisha yangu.
Your will will speak to my life.
Mapenzi yako yatazungumza na maisha yangu.
I will not have to introduce myself, but you will introduce me, Jesus.
Sitahitaji kujitambulisha mwenyewe, lakini wewe utanitambulisha Bwana.
Everything I do, you will introduce me, Jesus.
Kila kitu nifanyacho
Everything I touch, you'll introduce me, Jesus.
utanitambulisha Bwana. Kila kitu ninachogusa utanitambulisha Bwana, kwa ili mapenzi yako yatimie katika maisha yangu, katika jina la Yesu.
For your will will be done for me. In Jesus' mighty name. If you believe that, clap your beautiful hands.
Kama unaamini unaweza kupiga makofi mazuri kwa Bwana Yesu.
Clap your beautiful hands together for the Holy Spirit.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Clap your beautiful hands together for Jesus.
Piga makofi mazuri kwa ajili ya Bwana Yesu.
Somebody say, I am free in the name of Jesus. Somebody say, my life is delivered in the name of Jesus.
Sema maisha yangu imefunguliwa kwa jina la Yesu.
My salvation is delivered in the name of Jesus.
Wokovu wangu umekamilika kwa jina la Yesu.
Every part of my life is delivered in the name of Jesus.
Kila sehemu ya maisha yangu imefunguliwa kwa jina la Yesu.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu.
Please be seated up in His presence.
Tunaweza tukakaa katika uwepo wa Bwana.
I keep having dreams about our president.
Nimekuwa nikiota kuhusu rais wetu.
Second time I'm dreaming, not a good thing.
Ni mara ya pili naota, sio kitu kizuri.
The first time I had dream about our president, I just said maybe this is one dream.
Mara ya kwanza nilipoota kuhusu rais nilisema ni ndoto tu moja.
The second today,
Lakini leo pia nimeota mara ya pili na sio ndoto nzuri, lakini sitaizungumzia
it's also not a good dream. But I will not talk about it. Okay, but I'm still praying about it.
kwa sababu bado naiombea.
If it is time for me to talk about it, I will tell you.
Utakapofika wakati sahihi wa kuzungumza nitazungumza.
But please keep Madam Samia, our president, in your prayers.
Lakini endelee kumwombea rais wetu, endelee kumwombea unapokuwa.
Hello?
Hello.
Please keep her in your prayers.
Hebu tuendelee kumwombea.
What I'm dreaming is not good.
Kile ninachokiota si kitu kizuri.
Amen.
Amen.
Today it happened again. First time I ignored, today again.
Ni mara kwanza nilipuuzia, lakini leo pia imetokea tena.
I call someone, I say, this is the second time I'm not dreaming anything good.
Nimepiga mtu nikamwambia, ni mara ya pili naota kitu ambacho si kizuri.
Please, today, if it is possible,
Kwa hiyo leo kama inawezekana
let us just pray for Madam Samia, please.
tumuombee rais wetu Samia Suluhu.
Please, let us pray for her, okay?
Tafadhali tumuombee,
Because first time, two time,
kwa sababu mara ya kwanza, mara ya pili
now it's starting to worry me.
ni kitu kinaweza kunitia wasiwasi sasa.
Why is this thing repeating itself?
Kwa nini kinajirudia?
Hello?
Hello?
Can we pray for our president?
Tunaweza kumwombea rais wetu.
Let us pray for our president right now.
Tuombe kwa ajili ya rais wetu.
Oh, Holy Spirit,
Oh, Roho Mtakatifu,
you that sees everything,
wewe uonaye kila kitu,
you that sees the presidential chair,
wewe unayekiona kiti cha urais,
you that sees our president,
wewe unayemuona rais wetu,
let your hand help our president.
hebu mkono wako umsaidie rais wetu,
Let your hand comfort our president.
mkono wako umfariji rais wetu,
Let your hand strengthen our president.
mkono wako umtunze rais wetu.
Oh, Holy Spirit, not by her strength, but your strength.
Oh, Roho Mtakatifu, sio kwa nguvu zetu, lakini kwa nguvu zako.
Not by her will, but your will.
Sio kwa mapenzi yake, lakini kwa mapenzi yako.
Not by her ability, but your ability.
Sio kwa uweza wake, lakini kwa uweza wako.
Lord, we secure our president in your blood.
Bwana, tunamuweka rais wetu mikononi mwako.
Let your powerful blood cover our president.
Damu yako ya nguvu imfunike,
Let your powerful strength cover your president.
nguvu zako zikamfunike,
Let your powerful comfort comfort our president.
faraja yako ikamfunike Bwana.
Give her a new spirit of leadership.
Hebu mpe roho mpya ya uongozi,
Give her a new spirit of courage.
mpe roho mpya ya ujasiri,
Give her a new spirit of leadership.
mpe roho mpya ya uongozi,
Give her a new spirit of courage.
mpe roho mpya ya ujasiri.
Everyone in her cycle that has been rising against her, that has been a source of pain to her, may that voice be silent in the name of Jesus.
Kila vita kati iliyomzunguka ambayo imekuwa ikinyanyuka kumpinga, ambayo imekuwa ni changamoto na sosi ya maumivu, lazima inyamaze kwa jina la Yesu.
May that voice be silent in the name of Jesus.
Lazima inyamaze kwa jina la Yesu.
That voice of discouragement, That voice of weakness, and that voice that has been set against her, in the mighty name of Jesus Christ, we silence that voice in the name of Jesus.
Hiyo Sauti ya kuvunjwa moyo, sauti ya udhaifu, hiyo sauti ambayo imewekwa kinyume na yeye, kwa jina la Yesu tunanyamazisha hiyo sauti kwa jina la Yesu.
We silence that voice in the name of Jesus.
Tunanyamazisha hiyo sauti, tunanyamazisha hiyo sauti kwa jina la Yesu.
We silence that voice in the name of Jesus. Revive a new spirit in her, Lord.
Inua roho mpya ndani yake Bwana, inua roho mpya ndani yake Bwana, inua roho mpya ndani yake Bwana.
Revive a new spirit in her, Lord. Revive a new spirit in her, Lord. It is not the president that leads the nation, Lord, but it is you that leads the nation.
Sio tu si rais ambaye taifa, lakini wewe uliye taifa Bwana.
Please keep our leader for us, Lord.
Mtunze Bwana kiongozi wetu, tunze Bwana kiongozi wetu, na pale ambapo anavunjwa moyo Bwana, umpe nguvu, umpe Bwana faraja katika jina la Yesu,
Keep our leader for us, oh Lord. And when she's discouraged, Lord, be her strength. Be her comforter. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Let your blood cover our nation, Tanzania.
Hebu damu yako ifunike taifa letu la Tanzania.
Let your blood cover our people of Tanzania.
Hebu damu yako ifunike watu wetu wa Tanzania.
Let your blood cover the troubled nations, Lord.
Hebu damu yako ikafunike mataifa yote yenye matatizo.
And speak to the nation, Jesus. The nations that are in trouble, the nations that are in need of you.
Tunazungumza na mataifa yaliyo katika shida mbalimbali, ambayo yako katika uhitaji wa damu yako ikazungumze nao Bwana.
Let your blood speak for them, Lord. Let your blood bring peace to them, Lord.
Damu yako ikalete amani.
Let your blood minister to them, Lord.
Damu yako Bwana ikawahudumie.
Be our intervention, O Lord.
Ukawe Bwana kiongozi wetu, ukawe msaada wetu Bwana, na uwe kiongozi wetu wewe Bwana, katika jina la Yesu.
Be our helper, O Lord. And be our leader, O Lord. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Yesu.
Cover yourself, cover yourself, cover everybody.
Jifunike mwenyewe, jifunike mwili wako, jifunike kila sehemu ya maisha yako, jifunike kila sehemu ya maisha yako, jifunike, funika kila kitu, funika kila kitu, funika wiki yako, funika baraka zako na kila kitu ulichokipokea katika nyumba ya Bwana.
Cover every aspect of your life. Cover every part of your life. Cover everything, cover everything. Cover every aspect, cover your week, cover your blessings, and everything that you have received in the house of the Lord today. Your miracles, your open doors, secure them into the blood of Jesus.
Muujiza, funika kwa damu ya Yesu.
Secure your family, secure your loved ones, secure your children into the blood of Jesus.
Funika familia yako, funika watoto wako kwa damu ya Yesu.
Anoint them with the protection of God.
Wapake
Anoint them with the favor of the Lord.
kwa upendeleo wa Mungu, wapake nguvu za Mungu, kuwepo na nguvu za ulinzi, kuwepo na nguvu za kuwafunika kwa jina la Yesu, kuwepo
Anoint them with the supernatural of God. Let there be a supernatural protection over them. Let there be a supernatural coverage on them. Let there be a supernatural provision on them. Let there be a supernatural coverage on them.
na nguvu kuu katika maisha yao.
Cover them, cover them with the supernatural of God.
Wafunike, wafunike kwa nguvu, funika kwa nguvu ya Yesu, ifunike biashara yako.
Supernatural of God to cover your business in the name of Jesus. Let the supernatural of God cover your career in the name of Jesus.
Nguvu ya Mungu ifunike kazi yako kwa jina la Yesu.
Let the supernatural of God open up your doors of favor in the name of Jesus.
Nguvu ya Mungu ifunike, ifungue milango ya baraka.
Let there be an appointment of favor in the name of Jesus.
Kuwepo na kuitwa kwa jina la Yesu, kuwepo na mafanikio kwa jina la Yesu, kuwepo na baraka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Let there be an appointment of breakthrough in the name of Jesus. Let there be an appointment of blessings and testimony in the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Bwana.
In Jesus' mighty name, we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Amen. Neema
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu.
na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hallelujah. Can you please go to your neighbor and give your neighbor a warm hug and say, neighbor, you are blessed in Jesus' name.